CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Karibu tena mwana SnS popote pale ulipo kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Henry Mwinuka amepata udhuru kwa mara nyingine tena, majukumu yamembana, lakini kama tulivyofanya kwenye episodes zijazo zilizopita, tutampata kwa njia ya sauti. Kubwa kabisa ambayo limetokea guys kule Syria ni kwamba utawala wa Rais Bashar Al-Assad wa Syria umepinduliwa, ambapo katika tukio hilo la kushtukiza mgogoro huo wa Syria umefikia hatua kubwa sana baada ya rais huyo kuondolewa madarakani na amekimbia nchi kufuatia mazungumzo na vikundi vya upinzani. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilithibitisha kuwa Assad alikubali kuachia madaraka kwa amani, ingawa Moscow imekana kuhusika katika mazungumzo hayo. Wakati sherehe zikifanyika Damascus, maswali mengi yanazuka kuhusu mustakabali wa Syria na raia wake. Mitaa ya Damascus, hasa katika eneo la Umayyad Square, imejaa umati wa watu wakisherehekea kumalizika kwa utawala wa miaka 13 wa Assad. Risasi zinasikika angani huku wapiganaji waasi wakishangilia, raia wanapunga ishara za amani na kuonesha matumaini ya maisha bora. Tumeteseka sana, walisema vijana wawili nje ya ubalozi wa Iran. Maisha chini ya Assad yalikuwa magumu, hatukuhisi salama, sasa mambo yatabadilika. Furaha pia imesambaa kwa familia za waliokuwa wafungwa, akina mama waliokuwa wakitafuta watoto wao waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya serikali sasa wanasherehekea kuachiliwa kwao. Waasi waliachilia maelfu ya wafungwa kutoka kwenye magereza mabaya, ikiwa ni pamoja na gereza la Saidnaya linalojulikana kama machinjio ya binadamu. Kuondoka kwa Assad kunaashiria mwisho wa utawala wa kile ambacho ulikuwa unajulikana kwa wengine wa kikatili, matumizi ya silaha za kemikali na kukamatwa kwa watu kiholela. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock alisema kuanguka kwa Assad ni faraja kubwa kwa mamilioni ya Wasiria, lakini nchi haipaswi kuangukia mikononi mwa vikundi vingine vya msimamo mkali. Ufaransa pia ilisisitiza umuhimu wa umoja na kuonya dhidi ya msimamo mkali. Waziri wa mambo ya nje wa Hispania alisisitiza haja ya Wasiria kuamua mustakabali wao kidemokrasia huku akihifadhi umoja wa kitaifa, akionya dhidi ya kugawanyika kwa Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imeahidi kuwakilisha raia wote kwa usawa katika enzi hii mpya, ikisisitiza haki na ujumuishi. Hata hivyo, hali mpya za mamlaka zinatia wasiwasi. Ushindi wa waasi unashikiliwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS, kundi la Kiislamu lenye historia tata. Kikundi hiki kilichokuwa kimeungana na Al-Qaeda awali kilijitenga mnamo mwaka 2016 na kimejaribu kubadilisha sura yake. Kiongozi wake anaitwa Abu Mohamed Al-Jawlan amehakikishia makundi ya wachache usalama wao, lakini HTS bado linachukuliwa kama shirika la kigaidi na mataifa mengi ya Magharibi. Pia mvutano unaendelea kati ya vikundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wanamgambo wanaoungwa mkono na Uturuki, wapiganaji wa Kikurdi na kundi jipya la Southern Operations Room. Ushirikiano kati ya makundi haya bado haujulikani, hali inayoacha mustakabali wa Syria ukiwa hauna uhakika. Mabadiliko ya kisiasa Syria yamezusha athari kote Mashariki ya Kati, ambapo Iran, mshirika mkuu wa Assad, ilikumbana na maandamano makali huku ubalozi wake wa Damascus ukishambuliwa. Urusi, mshirika mwingine muhimu wa Assad, ilisema vituo vyake vya kijeshi Syria viko macho lakini havipo hatarini. Moscow imesisitiza kuendelea kuwasiliana na makundi yote ya upinzani wa Syria. Wananchi wa Syria sasa wanatafakari matarajio yao ya awali ya miaka 13 iliyopita walipoanza kuandamana wakitaka demokrasia, heshima na uhuru. Miongoni mwa sherehe hizi kuna matumaini kwamba enzi hiyo mpya hatimaye italeta haki na amani walioitamani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndo vibe ambayo ipo sasa, na nimeona pia baadhi ya watu ambao wako nje ya Syria wakiwa na matumaini kwamba wanataka warudi tena Syria. Tuanzie hapo. Mimi sima ambacho kimenishtua zaidi ni kwamba hawa jamaa hata wiki haijaisha.
Yes.
Kwa nini imekuwa ni haraka sana? Yani You can imagine kwamba Syria ina wanajeshi lakini pia support ya Iran na Urusi. Kwa nini imekuwa rahisi sana hao jamaa kuchukua nchi?
Kwanza naweza naomba as a military operation niipe sifa zake kwa sababu ilianza tarehe 25. Umeona eh? Ndani ya wiki 2. Nakumbuka ilikuwa ni movement ya kwenye barabara, walikuwa wanatembea barabarani mpaka kufika Damascus. It's a big success, kwamba ni mafanikio makubwa ya operation ya kijeshi. Kwa nini imeanguka? Kuna several factors, kwa sababu katika sehemu ambayo iko very complex ni Syria. Kuna great powers, nguvu kubwa nyingi ambazo zote maslahi yao yako pale. Tuanze mfano na mtu ambaye ndo amefacilitate hii, ambaye ni Mturuki. Mturuki kwanza anaamini kwamba kuna maeneo ya Syria ambayo ni ya kwake, cha kwanza. Cha pili, kuna Wakurdi ambao yeye anawachukulia ni adui, kina YPK na wengine wako katika boda yake na wengine wako ndani, anawachukulia kwamba ni maadui zake. Lakini pia huyo huyo Mturuki ana maslahi pale, na nadhani ndo kitu kilichompelekea akamsaliti Muiran, Msiria pamoja na Mrusi. Najaribu kuifanya niongee very compact. Yeye kulikuwa kuna kitu kilikuwa kinaitwa Astana Agreements, kwamba baada ile vurugu la kwanza na vita vya mwanzo ambao aliingia Mrusi, ikafika kipindi kukawa kuna agreement ambayo ni maarufu kama Astana Agreement.
Astana Agreement.
Astana Agreements, ambapo kwamba rebels wale watabaki na eneo la juu kule wanalohitaji Idlib, watabaki Idlib.
Idlib.
Walikuwa wameshatoka kuikomboa Aleppo, alafu majeshi ya Israel, majeshi ya Assad yatabaki hayatoingia kule.
Uturuki.
Kwa hiyo Mrusi akarelax, akajua huku tuna agreement, Muiran akarelax na nani akarelax. Kwa hiyo yeye amefanya usaliti kwa sababu yeye ndo aliorganize hivi vitu, cha kwanza. Cha kumalizia kwa Mturuki ni kwamba ana maslahi iwapo itafanikiwa, kwa sababu kwa miaka mingi sana wamekuwa wanajaribu Ulaya na Marekani kukata utegemezi wa mafuta na nishati ya Mrusi. Njia pekee ni kwamba Mkatar ana lot of gas. Njia ya kufika pale inabidi ipite Syria, na tushai kuiongelea. Kwa hiyo Syria itaenda mpaka Uturuki, alafu ata supply kama vile ambavyo unajua Mturuki yeye is wanaita gateway to Europe, ana nishati nyingi sana zinakuja kwake pamoja na nishati ya Mrusi. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu. Kingine, ukija kwa Marekani na Mwingereza, wanataka kumdefeat Mrusi kwa sababu akipoteza Syria atadhoofika, na mwisho wa siku wanamstretch kwa sababu tayari yuko engaged wanapaitaje Ukraine. Lakini pia kama umefuatilia kuna domino effects ambapo pia kuna Georgia, kuna machafuko sasa hivi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo upande huo pia wanataka kumstretch. Alafu unakuja kwa Israel ambaye pia amefacilitate na amekuwa anasababisha, anashambulia pia Israeli. Kwake tukumbuke kwamba ametoka kwenye strategic defeat kwa Lebanon dhidi ya Hezbollah. Hivi ni vita vya tatu ambavyo Israeli amepigana na Hezbollah na kutokushinda. Cha kwanza alipigwa, amepigwa draw, na sasa hivi ameishia kwenye ceasefire. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye strategic defeat na wakati anajipanga ili arearm, akusanye nguvu kuendeleza vile vita, ilibidi kwamba ainyime chakula Hezbollah. Hezbollah sapota wake ni Iran. Silaha za kuja zinatokea wapi? Zinatoka Iran, zinapita Iraq, Iraq zinaingia Syria, Syria zinaenda Lebanon. Kwa hiyo inabidi kuistarve, kuizuia silaha zisiende kwa Msyria. Kwa hiyo hiyo ni role, lakini pia kumbuka Israel ana lengo la the Greater Israel, ambayo kuna baadhi ya maeneo ya Syria ambayo anaamini kwamba ni maeneo yake. Kwa hiyo ukija kwa Muiran, of course anahitaji influence ile, lakini ile Astana Agreement ilimpa amani, ila akiipoteza Syria, ina maana amepoteza eneo la muhimu sana la kuweza kuzidi kusupply Hezbollah and kwa hiyo anapoteza a lot of influence pale. Kwa hiyo kuna a lot of powers ambazo ziko pale, ila at the end of the day, kutokana na Astana Agreement, nchi ambazo zilikuwa zinajua kwamba tuna makubaliano na amani ipo zimekuwa caught by surprise. Walijipanga, nitakuja kuongea hapo mbele, and wameweza kupull this off ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo it's a surprise ambayo watu wengi sana advance ya muda mrefu sana, ila pia nitakuja kugusia hapo mbele, kuna other scenarios kwamba iwezekana pia waliamua kumtoa kafara.
Okay.
Yeah.
So
Nitaka nijazizie kwamba kweli wameanguka na it's a surprise.
ujazizie.
Yani ni hamna aliyetegemea kusema kweli, wale jamaa au waasi wametushangaza na wameshangaza vitu vingi sana. Lakini kikubwa watu wanatakiwa wafahamu kwamba jeshi lile la Syria, jeshi kama jeshi lili collapse, jeshi lilidondoka. Yani kilichokuja kutokea ni kwamba kuna sababu kubwa ni hiyo ya jeshi ku collapse, kudondoka, lakini vitu vingine ni kwamba serikali ya Syria ilikuwa inapewa taarifa hizi na walikuwa wanafahamu miezi kadhaa. Isitoshe hili lilisharipotiwa hata kwenye taarifa Al Jazeera waliwahi kuripoti kwamba kunaonekana kuna dalili za vitu za shida hii kujitokeza ama mapinduzi haya kujitokeza. Hiyo ilikuwa imeripotiwa, lakini sasa inaonyesha kwamba serikali ya Bashar al-Assad ni kama kama ilipuuzia. Lakini pia shida nyingine ambayo imejionyesha ni changamoto ambazo Syria imekuwa inakabiliana nazo ambazo zimesababisha na vikwazo, lakini pia tunasema mdororo wa uchumi. Syria imeweza kudondoka kabisa, uchumi wake umekuwa uko chini sana. Kwa hiyo serikali ya Bashar al-Assad ilishindwa kusapoti maisha ya kawaida ya watu wa kila siku, lakini mbali na hivyo hata jeshi lake pia kuona kwamba wanajeshi walikuwa wanashindwa kupigana, wanaamua kukimbia. Inasemekana kuna baadhi ya maofisa, kwa sababu maofisa ndo wanapiganisha vita. Sasa kuna baadhi ya maofisa ambao walikuwa wanatoka wanakimbia. Kwa hiyo wale ambao wanaongoza wale wanajeshi sawa vikosi wakawa wanaamua na wenyewe wanakimbia. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza ni jeshi lenyewe kwanza lilicollapse, hawakutaka kupigana. Lakini sababu nyingine ndo kama hivyo, uasi ama mapinduzi, maana sasa hivi yamekuwa ni mapinduzi. Mapinduzi yalikuwa yameanzia huku tunasema Idlib. Idlib wakawa wanakuja kutoka Idlib mpaka ufike Syria penyewe Damascus kwenye mji mkuu ni wastani wa kilomita 300. Kilomita 300 unamaanisha ni sawasawa unatokea Dar es Salaam mpaka unafikia Dodoma, sio bro?
Dodoma ni 500, Morogoro ni 200, kwa hiyo ongeza na nusu yake.
No, Morogoro, mpaka Morogoro na nusu, au tuseme Dodoma na Morogoro, sio? Yeah. Kama hivyo, yani wastani wa kilomita 300 ni huo, inakuwa ni Dar, Morogoro au na kidogo tena. Sasa unaweza ukapata picha kwamba hawa jamaa walikuwa wanaenda kwa kasi kiasi gani, lakini kama wangekutana na upinzani mkubwa pasingekuwa pana shida, pasingekuwa pana wasingeenda mbali sana, lakini jeshi lilicollapse. Lakini kitu kingine wametake advantage, unaangalia sasa hivi serikali ya Bashar al-Assad jeshi lake lilikuwa linasapotiwa na mataifa kama vile Urusi, mpaka wakaweza kuchukua maeneo ambayo yalichukuliwa na waasi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 2011 ambavyo tulivielezea zaidi wiki iliyoisha ile, kwenye episode ya wiki iliyopita ya GPS tulielezea zaidi vita vilikuwaje vile vya mwaka 2011.
Yeah.
Hapo ndio shida zilipoanzia za Rais Bashar al-Assad. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa ule uasi umeanza miaka minne baadaye mwaka 2015 na Bashar al-Assad kapoteza maeneo mengi, Warusi na Wairani wakawa wameingia kumsaidia na maeneo yakawa yamerudisha. Hata ile Aleppo yenyewe ilikuwa imenyang'anywa ikawa imefanyaje, Aleppo ikawa imerudishwa. Sasa ukikaa ukaangalia kuiweza ku maintain serikali ya Bashar al-Assad kukaa paka leo hivi tunavyoongea ni nguvu ya Urusi, ikiwemo Wagner wengi sana walikuwa wamo mule, lakini tunafahamu Wagner baada ya ule uasi wakawa wameondolewa, na inasemekana kuna baadhi ya makamanda pia walikuwa Wagner wakawa wameondolewa na wanajeshi wengi wa Wagner wakawa wameondolewa. Lakini pia vita vya Urusi na Ukraine vimemfanya Urusi amekuwa busy sana huko nchini Ukraine. Lakini unakuja unaangalia timing nyingine, unaangalia Hezbollah.
Walikuwa ni wapiganaji wa muhimu sana ambao walikuwa wanapigana chini ya serikali ya chini ya majeshi ya Rais Bashar al-Assad. Sasa Hizbullah wenyewe huku walibidi wengi warudi huku Lebanon kwa ajili ya kupigana vita vile na Israel. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya sababu ambazo tunaweza tukasema zilipelekea sasa majeshi haya kuweza kudondoka. Walibaki wao kama wao na misaada yao mingi ama vikosi ambavyo vilikuwa vinawasaidia vikawa vimepungua, na kusema kweli wameweza kufika kama tulivyosema hizo kilomita 300 mpaka kufika Damascus ndani ya muda mchache sana. Lakini sababu nyingine ni sapoti ambayo vikundi vingine viliibuka. Kwa hiyo sasa majeshi yale yakawa yanashambuliwa kutoka pande zote, kutoka kaskazini, kutoka kusini na kutoka nasema mashariki. Yani pande zote za ule mji zilikuwa zimezungukwa. Yani hawa watu wa Idlib, I mean hawa waasi wenyewe HTS, Hayat Tahrir al-Sham, walikuwa wanatoka juu kule kaskazini wanashuka kuja Damascus, lakini wale Wakurdi tulioongelea siku ile pia, ambao Wakurdi wanakuwa wanapatikana kaskazini, kaskazini mashariki, kaskazini magharibi, nao wakawa wanakuja kuja mji mkuu wa Damascus. Lakini huku nyuma kutokea Iraq napo kukawa kuna waasi tena, wao nao wameamka nao wanakuja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni pressure kiasi gani majeshi ya Bashar al-Assad ambao alikuwa anakabiliana nao. Mwisho wa siku ndo kama hivyo ikawa watu na wale waasi wakasema, bwana wewe ukiweka silaha chini sisi hatukufanyi chochote, tunakuacha. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wanapoteza kambi baada ya kambi, mji baada ya mji, tunaona paka Homs ikawa imedondoka. Yani walikuwa wanaenda tu. Ilivyotoka Idlib kwa wale wa HTS wakaja wakapoteza mji wa Hama. Walivyopoteza mji wa Hama wakaja wakapoteza mji wa Homs. Sasa ilipopotea tu Homs tukawa tunajua hapa Bashar inabidi ajiandae kukimbia, na kweli ndicho ambacho kilitokea. Kwa kijumla bro, nadhani hizo ndio sababu zilizopelekea jeshi hili limedondoka, kujibu swali lako la kwanza.
Yeah. Kwa nini? Oh, sawa. So, swali ambalo ningependa nikuambie ama ulijibu sasa hivi. Naangalia hapa picha za kwenye website ya Al Jazeera.
Al Jazeera.
Naona Berlin, naona Madrid, mataifa mbalimbali watu wameingia mtaani, wanashangilia, wanafurahi, wanawake kwa wanaume, wazee kwa watoto, they are all happy.
Yeah.
Bashar al-Assad utawala wake ulikuwa una shida gani? Nini hasa kimefanya hawa watu wafurahi?
Kilichofanya hao watu wa fly, kwanza kabisa mimi naweza binafsi yangu nikasema Syria ni moja ya taifa ambalo lilifeli, na naweza nikasema kwa sababu ukiangalia Bashar, ukianzia kwa baba Hafidh al-Assad alivyoingia madarakani mwaka 1970, lakini turudi tena nyuma kidogo ili tupate ule mtiririko vizuri, kuanzia mwaka 1920 baada ya kuwa ametoka kwa Ottoman. Niliwahi kusema kwamba miaka ambayo Syria ilikuwa ina amani ile watu ya kuishi ni kutoka wakati ule wa Ottoman, zaidi ya miaka 300. Lakini kutokea pale na hapo watu ndio wataelewa kwa nini Waturuki wamekuwa wanang'ang'ania baadhi ya maeneo ni ya kwao, kwa sababu mpaka mwaka 1920, 1919 wakati wa vita vile vya pili, vita vya kwanza vya dunia, ilikuwa ni Uturuki ilikuwa ni ya kwao wao, na walikuza, waliheshimu sana kwa sababu ina umuhimu kidini, ndio ilikuwa njia ya kwenda Maka na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kutokea pale ilivyo shida zilianza walivyoingia Wafaransa. Wafaransa lile lilikuwa ni kama koloni lao, na Waarabu kidogo ni wagumu kutawaliwa. Kwa hiyo kuna vurugu nyingi sana pale. Unakuja mpaka wanapata uhuru mwaka 1946, na ndio chama chao hiki tunasema Baath. Ukisikia chama cha Baath ambacho ndio chama cha kina Assad ambacho ndio kimekopo madarakani muda wote, kisikia hiko ndio chama kilianzishwa miaka hiyo kama sijakosea mwaka 1946 au 43, ambapo chama hiko sasa unakuja sasa paka kukawa kuna vurugu nyingi sana mpaka anakuja babake Bashar al-Assad anaingia mwaka 1970, Hafidh al-Assad. Hafidh al-Assad anatawala miaka 30 tena.
Kwa mkono wa chuma, kwa sababu niliwahi kuongelea kuna mauaji yaliwahi kufanyika Hama na watu wengi sana waliuliwa Hama, akiongozwa na Rifat al-Assad, ambaye Rifat al-Assad anakuwa ni kaka yake na Hafidh al-Assad, ule mji ambao sasa ndio ulikuwa wa pili kwa kushikwa, kulizungukwa ule, na kulikopo kuna upinzani, kulikopo kuna waasi ambao walikopo wanataka kama kupindua. Kwa hiyo ilibidi wawadhibiti pale. Sasa ukitoka hapo unakaa unaangalia ule mtiririko, anakuja mpaka anaingia huyu anaingia sasa huyu mtoto mtu ambaye watu wengi wasichokifahamu, huyu hakuwa hata kwenye plani za kuwa raisi. Huyu hakuwa kwenye plani, ila kilichokuja kutokea kwa Bashar al-Assad kuwa ni baada ya kaka yake Basiru alipata ajali mwaka 1994 akawa kafariki.
Pata ajali sio?
Sasa pale sasa huyu ndo ikabidi aanze kuandaa.
Jamaa alikuwa London eh.
Alikuwa yes, lakini alipatia Damascus kama sijakosea, ndo akawa kapata ile ajali.
Alikuwa nje anakula maisha tu. Aha.
Akimaliza hiyo hiyo pointi nitaigusia kidogo.
Aha. Ah, okay.
Utaigusia, hamna shida. Sasa alivyokuwa amefariki, ile tayari ikabadilisha plan. Ndio maana utakuta yeye alikuwa ni huyu anasomea udaktari wa macho. Kwa hiyo uongozi unajua ni kitu ambacho tunasema ni kipaji. Haimaanishi baba yako alifanya vibaya, labda yeye angefanya vibaya, lakini pia mazingira ambayo alikutana nayo ya nchi ya Syria. Kwa hiyo hii miaka 10 yake mimi ninavyoona kutokea, kwa sababu 13 mpaka vita vilivyoanza, no, kama kaanza mwaka 2000 na sasa hivi tuna 2024, ni miaka zaidi ya 23.
13 sio? Ya utawala wake.
Ila Bashar
Nani sasa? Assad sasa hivi.
Assad si ameanza
13.
Uongozi wa Assad umekaa miaka 53.
mwaka 2000,
No, nasema huyu wa mwisho Assad mtoto.
huyu wa mwisho si ameanza mwaka 2000, mwaka 2000, sasa hivi tuna 2024, miaka 22, yes,
24, 23.
Ndio maana wanaandika ni miaka 13.
23.
Let me cross check.
Wanakosea. Yes, wanakosea.
Yeah. Okay. Endelea, endelea.
Yeah, sasa ukikaa ukamwangalia hapo Bashar al-Assad mpaka mapinduzi yanakuja kuanza mwaka 2011, mwongo mmoja baadaye. Pale hii miaka 10 ilikuwa inamtosha sana kuweza kuweka sawa, lakini sasa unakuja unaangalia katika kipindi chote hiki baada ya yeye kuwa kaingia, vita vimeanza, kawekewa vikwazo na Marekani. Unaweza ukaona pia mafuta, nimewahi kuongelea pia kinachowaponza hizi nchi za Kiarabu nyingi ni mafuta. Lakini shida nyingine pia ambayo imejitokeza nchini Syria, unaweza ukaangalia, ameongelea Sma, kuna ma stakeholders wengi, yani nchi ambazo zina maslahi na nchi ya Syria ni nyingi sana. Mara ya mwisho niliongelea, lakini Sma pia kagusia, Israeli wao wanataka Syria isiwe na amani, iwe na machafuko vile, ili wasije wakapata nguvu ya kudai hata maeneo yao, kwa sababu mwaka 1967 Syria walijaribu kudai ile Golani, ama maeneo ya Golani, na hilo Golani ndio jina hata, ni sehemu ya jina la huyu kiongozi wa sasa hivi wa waasi wa HTS tena. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kuna ma stakeholders wengi, lakini kwa mimi ukiniuliza Bashar al-Assad nadhani ni muda wa kupata uongozi mpya, tuone naye atajaribu nini, kwa sababu amekaa miaka mingi, miaka yote hii, labda tuseme hii miaka 20 na ngapi, pamekuwa pana mabadiliko mangapi? Syria imezidi kudondoka hata baada Bashar al-Assad kuwa yuko madarakani kwa msaada wa Urusi, kwa msaada wa Iran. Ukikaa ukaangalia hii miaka yake aliyokaa, ukaangalia nchi tayari ilikuwa imeshagawanyika. Mturuki kuna maeneo anashikilia, Israeli kuna maeneo anashikilia. Simlaumu yeye kwa sababu yalichukuliwa zamani huko tangu miaka 60, kwa hiyo simlaumu. Unakuja unaangalia kuna maeneo wa Kurdi wanashikilia huko, ambao Wakurdi wale wanaitwa vikosi vya Syrian Democratic Forces SDF. Wale Wakurdi ukikaa ukaangalia wale ndio wanaosapotiwa na Marekani. Na hapa last week tuliongelea wale Delta Crescent, kampuni ambayo ndiyo inatenda kuchimba yale mafuta tuliongelea. Kwa hiyo unaweza ukaona na kule Marekani hataki paguswe, na mafuta mengi sana ya Syria hapo kule. Haimaanishi huku sehemu nyingine hayapo, lakini yapo. Kwa hiyo nchi ilikuwa imegawanyika. Huku unakuta Waisraeli wana eneo, Waturuki na wenyewe wana maeneo. Hao unakuta HTS walikuwa na maeneo. Sma kagusia ule mkataba wa Astana Agreement ambao ilikuwa kuna foundation ambayo inaunganisha waasi wote, huwa inaitwa organization inaitwa Astana, ambao walienda wakakaa huko jijini Astana, wakawa wamekubaliana na wakafanya makubaliano. Na kuna muda hata Sochi kule nchini Urusi hawa waasi walikaa wakakutana, nadhani miaka baada ya ile ya Astana walikuja wakakutana, vivi vikundi vyote ambavyo Kwa sababu vikundi ni vingi. HTS yenyewe imetengenezwa kwa kuunganika vikundi zaidi ya 6. Ndio vimekutana vikaunganika vikatengeneza HTS. Na hata ukiangalia huyu ni amiri wa pili, huyu ambaye wa sasa hivi ndo kiongozi Al-Golani, Abu Muhammad Al-Golani huyu, Abu Muhammad Golani huyu anakuwa ni wa pili, lakini kiongozi wa kwanza yule ndo alikuwa Abu Jabir Sheikh, yule ndio ambaye ameunganisha tunasema vile vikundi na kutengeneza kikundi kimoja. Kwa hiyo ukiangalia vikundi mule ni vingi vingi, yani Syria imegawanyika, na hiyo nadhani nikija baadaye kuongea ndo tutaongelea, labda tukiongelea aftermath itakuwaje na nini tutaongelea, lakini swali lako la pili nadhani hapo litakuwa umejibu.
Okay. Sawa, ulitaka kuongeza kwenye familia.
Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kaka yake Al-Assad aliuawa na baba ya mtu, na alikuwa anaelekea kwenye ndege kwa ajili ya kwenda Marekani, na ni kutokana na kwamba baba yake aliona na ukaribu sana na Marekani. Kwa hiyo akahofia kwamba kama katika makala ambayo kugusia kwamba King Faisal wa Saudi Arabia aliuawa na nephew yake ambaye alikuwa anasoma Marekani. Kwa hiyo baada ya pale kaka mtu kuuawa ndo Bashar al-Assad, na Bashar al-Assad alikuwa ni dokta wa eye surgeon na alikuwa anafanya vizuri, na ukifuatilia wafanyakazi wenzake wanakwambia he was a very humble guy, alikuwa ni mstaarabu, mnyenyekevu, alikuwa na uwezo, walikuwa wanamtegemea yeye kuenda kuongea na mgonjwa kabla ya kwenda kufanyiwa surgery, kwa sababu alikuwa na jinsi au namna ya kuweza kumtuliza mgonjwa.
Macho.
Kwa hiyo historia yake wakati yuko London ilikuwa ni nzuri. Alafu mimi nawasikitikia wa Syria kwa sababu sio kwamba natetea maovu ya Bashar al-Assad, lakini wenye kumiliki mainstream media wana portray. Leo hii nikikwambia kwamba Bashar al-Assad alipewa tuzo ya juu ambayo inaitwa Legion d'Honneur na Ufaransa, kwamba wewe ni kiongozi mzuri, akapewa tuzo ya heshima ya Legion d'Honneur na Ufaransa. Mimi ninajua as a fact, Syria ndo ilikuwa kama China ya nchi za Kiarabu. Walikuwa mabingwa kutengeneza mashine na vitu vya viwandani na mavifaa vya machupa na nini na kila kitu. Nchi zote za Kiarabu asilimia kubwa zilikuwa zikihitaji vifaa zinaenda Syria, rugs na vitu kama hivyo. Mpaka leo hii kama mnafahamu, kila baada ya muda ukipita Dar es Salaam unakuta the Syrian exhibition zinafanyika Diamond Jubilee pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni nchi ambayo ilikuwa ina stability.
Kula sana shawarma pale.
Yes, ni nchi ambayo ilikuwa ina stability, ni nchi ambayo ilikuwa inazalisha vizuri, ni nchi ambayo shida inakuja alipokataa pipeline ya kutoka Qatar kupita pale, ndo pale akabadilishiwa. And kwa bahati mbaya watu ambao huwa hawachukui muda kwenda kusoma wanafuata mainstream media, sasa hivi imeonekana kama ni mtu mbaya. Sikatai kwamba alikuwa ni mbaya, lakini wasiwasi wangu mimi ni kwamba Syria inaenda kuwa Libya 2.0. Kwa hiyo yani naona picha wakati sanamu za Saddam zilivyokuwa zinadondoshwa Iraq. Naona picha wakati masanamu na jinsi raia walivyokuwa wanashabikia Libya baada ya kudondoshwa kwa Gaddafi. Sasa hivi wanajuta na wasiwasi nani, kwa sababu kitu wasichokijua, mambo ya Kisiria hayaamuliwi na Wasiria. Hicho ndo wasichokijua, yanaamuliwa na external players. Israel, Marekani, Urusi, Iran, na nchi zingine ndo wanaoamua. Na hayo hivyo vikundi vyote ambavyo unaviongea, Hayat Tahrir Sham imebadilishwa jina. Before ilikuwa inaitwa An-Nusra. An-Nusra ambayo ilikuwa ina affiliate na Al-Qaeda, wakabadilisha jina. Syria Arab Army ni jeshi ambalo limeandaliwa na kutengenezwa na Mturuki. Kuna the Kurdish. Kurdish inajulikana miaka yote ni watu wanaotumiwa na Marekani tangia Iraq. Iraq wakati wa Saddam kulikuwa kuna no fly zone kwenye north, na Wakurdi walikuwa wako pale na walitumika Afghanistan. Kwa hiyo hivi vikundi vyote ambavyo tunaviona vimefanya ilichofanya, nyuma yake kuna mamasters. Alafu ukija kwenye makundi mengine kama Hizbullah na kutoka Iraq na makundi mengine yalikuwa ni makundi ya Iran. Kwa hiyo mambo ya Syria yanaamuliwa na Wasiria, na ndio maana pame collapse, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna nguvu ambazo zina support hivi vikundi vingine ambavyo ni Western power, Larry Johnson ambaye alikuwa ni CIA analyst anakwambia 2012 baada ya kuiangusha Libya wakawa wanachukua, kwa sababu si kulikuwa kuna jeshi Libya lilikuwa lina silaha, wakawa wanachukua zile silaha wanampa Mturuki, Mturuki anaenda kuwapa hawa waasi. Kwa hiyo walikuwa wanawapush na kuwawezesha. Kwa hivyo vitu havijatokea bahati mbaya, all external power ndo zinazoamua vita. Sasa ukishatoa kwamba upande mmoja wanasapotiwa, alafu upande wa pili ambao ni upande wa Bashar al-Assad supporter zake hawapo, ambao ni asilimia kubwa ni Mrusi na Muirani na majeshi yake, ndio maana amecollapse kirahisi, kwa sababu hata mara ya kwanza kusurvive kwake hakusurvive kwa uwezo wake, alisurvive kwa supporter wake.
Sasa mwana SnS, tunaungana pia na mwenzetu Henry Mwinuka, ambapo hapa anaanza kwanza kwa kujibu maswali mawili. Moja, kwa nini imekuwa rahisi sana kwa waasi kumpindua Rais Bashar al-Assad awamu hii? Lakini la pili ni kutokana na kwamba Assad alikuwa akisaidiwa na vikosi vya Iran na Urusi pamoja na washirika wengine, lakini amepinduliwa. Je, inaonyesha udhaifu pia kwa nchi kama Urusi, Iran kijeshi kwamba wameshindwa kumsaidia? Imekuwaje jamaa hawa waasi wachukue nchi kwa muda mfupi sana?
Sky, nawapata vizuri sana kutoka studio hapo na akina Ali Masubi pamoja na Sma. Nimewamisi sana wana GPS, lakini pia nimemisi sana kufanya GPS kutokea kwenye studio zetu za SNS, ila kutokana na majukumu, kwa bahati mbaya au nzuri, nimekuwa na safari ambazo najikuta zinanifanya kwenye hizi Jumapili zinaangukia kwenye Jumapili ambayo tumekuwa tukifanya GPS. Lakini yote kwa yote sio mbaya, tuna take advantage ya maendeleo ya teknolojia tehama na digitali kuweza kujaribu at least kufanya kile ambacho kinawezekana ili kuhakikisha wana SNS wanapata uchambuzi yakinifu na makini kabisa kuhusiana na geopolitics. Sasa tukizungumzia kile ambacho kimetokea Syria ambacho tulianza kuzungumza toka last week, hasa waasi kuonekana kuchukua mji wa Aleppo by then Idlib tumeona pia wamefanikiwa kuchukua mji mwingine wa Hama hapa katikati ya wiki, and then wakawa inaonekana sasa uelekeo unaweza ukawa kwenye mji wa Damascus. Lakini ukweli ni kwamba kwa mimi binafsi sikutazamia kwamba watafika Damascus kwa haraka sana kiasi hicho, kwa sababu logistically ngome kubwa sana ya kiusalama na kiulinzi ya serikali ya Bashar al-Assad iko Damascus. Sasa Damascus maanake ni kama ndio security hub, ndio kama strategic area ambayo serikali kuu ipo pale. Kwa hiyo binafsi sikutazamia mapigano ambayo yamechukua miaka 13, then all of a sudden within less than 14 days, yani siku zisizozidi 14 tayari watu wao wamefanikiwa kuikamata nchi nzima na Rais Assad kuweza kukimbia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kundi la HTS limeweza kutusurprise wengi. Limetusurprise wengi sana, kwa maana hasa mimi binafsi, kwa sababu nilijua kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto, lakini sikutegemea kwamba it will be this fast, yani itakuwa na haraka kiasi hiki. Lakini yote kwa yote, tunaishi kwenye dunia ambayo pia surprises zipo, na hii element ya surprise ndio ambayo nafikiri kundi la HTS ambalo lilishawahi kuwa na mafungamano na kundi la Al-Qaeda huko nyuma kabla ya kujitenga na kujipambanua kwamba hawahusiani na kundi la Al-Qaeda, lilipoanza kufanya haya mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri wametumia vizuri zaidi ile mbinu ya element of surprise ambayo ni kama vikosi vya Syria pamoja na uongozi wa serikali ya Bashar al-Assad walikuwa wamerelax sana na kuamini kwamba hakuna kitu kinaweza kikatokea, hasa ikifuatia ikieleweka kwamba huko nyuma kuna majaribio kadhaa ambayo yamewahi kufanyika na hivi vikundi mbalimbali vikijaribu kutaka kuiangusha serikali. Kwanza serikali ya babake Assad mwenyewe Hafiz Assad Senior, ambaye tunafahamu pia uongozi wake toka mwaka 1970 mpaka 2000. Hapo katikati kulikuwa kuna matukio mengi sana ya upinzani, ikiwepo tukio lile la mwaka 82 Aleppo, ambapo ulitokea mpinzani mkubwa sana na kwa kutumia mkono wa chuma baba yake Assad aliweza kufanya kushambulia mji na kudhibiti mji kutoka kwenye engo zote kwa kutumia vifaru, na inakadiriwa zaidi ya watu kati ya 20,000 na au 40,000, wengi wakiwa raia, waliweza kuuawa. Kwa hiyo tunazungumzia dynasty, yani the dynasty kwa maana familia ya Assad, the Assad dynasty ambayo iliweka mizizi kwa muda mrefu na imekuwa ikiulinda utawala wake kwa kutumia tunasema iron fist, yani kwa kutumia mkono wa chuma. Kwa hiyo kwa msingi huo urahisi umekuja kwa sababu toka mapigano yaliposimama, hasa kufuatia makubaliano yale ya Uturuki na Urusi mwaka 2000, ni kama serikali ya Assad, Bashar al-Assad wali kama walikuwa wamerelax kwa kuamini kwamba hawa watu hata wafanye nini hawawezi kufika huku. Kumbuka serikali ilikuwa ina control zaidi ya asilimia 63 ya Syria nzima. Kwa hiyo ni asilimia ndogo ilikuwa iko controlled na haya makundi mengine. Kwa hiyo hawakufikiri kwamba wana resource na wanaweza wakaja kuwatoa. Kwa hiyo hawa jamaa wametumia element of surprise kwa surprise, kufanya surprise attack, na nafikiri walijiandaa vizuri kwa muda mrefu, which means kuna security failure pia ya intelligence, kwa maana ya intelijensia ya serikali ya Damascus, iliyokuwa serikali ya Damascus ya Bashar al-Assad haikuwa vizuri kung'amua hili tukio au kung'amua hii movement ambayo imeweza kufanyika. Ina maana hawakuwa vizuri, ndio maana haya yametokea. Or else pia kulikuwa kuna sabotage kwa wale waliokuwa wanatakiwa kutoa taarifa, pengine kuwa wanatoa taarifa ambazo sio sahihi, kwa sababu pengine na wao walishaingia kwenye makubaliano au kwenye pay roll tunasema, yani kwenye malipo ya hao makundi, kwa sababu katika hali ya kawaida lazima kungekuwa kuna mobilization inayoonekana, kuna vikosi, kuna mazoezi na vitu kama ambavyo vingeweza kuonekana kwa nini wanafanya vitu kama hivyo, na vitu kama hivyo. Lakini pia changamoto nyingine ni iliyosababisha waondolewe kwa urahisi ni kwa sababu serikali ya Syria haikuwa na udhibiti kwenye nchi nzima. Kwa maana yake kuna maeneo mengine yalikuwa makundi haya, hasa ili kundi la HTS lilikuwa linashikilia eneo kubwa sana ukilinganisha na makundi mengine. Kwa hiyo pengine hata walipokuwa wanafanya mission kama ni mazoezi ni nini, pengine assumption ingekuwa kwamba hawa wanafanya tu mazoezi ya kila siku tu ya kuwa sawa, pasipo kujua kwamba kumbe wao wana plan kitu kikubwa zaidi. Lakini pia ni lazima wamesaidiwa kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni hiyo ndio imesababisha serikali ya Bashar al-Assad iweze kuanguka, ni hiyo element of surprise ambayo wameitumia hawa waasi, and then jeshi limeshindwa kuja na response ya haraka. Kwa hiyo hiyo ikawa ni advantage kubwa kwa kundi la HTS, and then wakafanikiwa kumsababisha sasa au kumlazimisha Bwana Assad aweze kuikimbia nchi. Kuhusu swala la kwa sababu sote tunafahamu washirika wakubwa wa serikali ya Bashar al-Assad walikuwa ni Urusi, Iran pamoja na Hezbollah, kundi la Hezbollah. Huwezi kusema Lebanon kwa sababu waliokuwa wanaisapoti moja kwa moja serikali ya Bashar al-Assad ni kundi la Hezbollah lenyewe. Kwa sababu na lenyewe lina nguvu ya kijeshi na huhitaji rocket science kuelewa, kwa sababu tunafahamu kwamba pia kundi la Hezbollah linasapotiwa na Iran. Kwa hiyo kama Iran anawasapoti, alikuwa anamsapoti Assad, maanake ni kwamba obviously kundi la Hezbollah pamoja na Wahuthi kwa namna moja ama nyingine lazima watakuwa na mahusiano ya kusapotiana na serikali ya Syria. Lakini tukumbuke pia Syria pia kwa sehemu inapakana na Lebanon. Kwa hiyo ni rahisi kumobilize vikosi mbalimbali kutoka Lebanon ambako Hezbollah wana nguvu kuweza kuingia Syria na kusaidia serikali iliyoko serikali ya Assad. Sasa kuanguka kwa serikali hii, je, kunaashiria kama ulivyoniuliza, kunaashiria udhaifu wa kijeshi wa nchi ya Urusi na Iran na kundi la Hezbollah? Kusema kwamba ni Irani ni wadhaifu au kusema labda Urusi ni wadhaifu kwa sababu ya hiki kilichotokea, sidhani kama ni sahihi, lakini tunaweza tu kusema kwamba Pengine vita inayoendelea Ukraine imemfanya Urusi ya focus pia na changamoto ambazo ziko kwenye battlegrounds za Ukraine. Kumbuka kuna waasi wameingia Kursk huku ambako imebidi kwa sehemu moja ama nyingine wapate msaada kwa askari kutoka North Korea. Lakini vile vile wamekuwa wakitumia mercenaries tunasema kwa kupitia haya makampuni ya nasema independent military contractors ambao ni kama wanajeshi ambao wana uzoefu wa kijeshi wa kupigana, lakini wako kwenye makampuni binafsi ambayo huwa yanakodiwa kwenda kupigana kwa niaba ya serikali fulani. Kwa msingi huo Urusi sio kwamba ana udhaifu wa kijeshi, isipokuwa nafikiri attention yake kubwa ameiweka sana Ukraine, lakini pia yuko overstretched. Urusi anatakiwa pia aangalie nchi za magharibi ambazo karibuni zimeweza kufanya mapinduzi, Burkina Faso, Mali na Niger, nchi ambazo kwa sehemu kubwa pia zinamtegemea Urusi. Kwa hiyo lazima na kule apeleke rasilimali watu na vifaa. Kuna nchi nyingine pia ambazo zinanunua silaha kutoka Urusi ambazo lazima biashara hiyo iendelee, nchi kama India na kadhalika. Kwa hiyo Irani na Urusi, Irani pia alikuwa amefocus sana kwa Hezbollah na Hamas. Kwa hiyo attention kubwa ilikuwa kule, na huku ni kama walikusahau kwa kuamini kwamba pengine hamna kitu kitakachoweza kutokea. Na nafikiri inawezekana hiyo kwenye intelligence ya haya makundi kama kundi la HTS na waasi wengine, pengine hilo waliling'amua kwamba sehemu kubwa ya rasilimali zimepelekwa labda Lebanon, na pia pengine hata wapiganaji. Kuna uwezekano mkubwa kama Hezbollah wapiganaji wake wanakuja kupigana Syria, maanake you would expect tunasema serikali ya Assad ku reciprocate tunasema, maanake ni kwamba ni lazima na wao wawasaidie. Sasa maanake wanavyoondoka kwenda kule, huenda huku walibaki wachache. Kwa hiyo hii sio bahati mbaya, kuna miscalculations zimefanyika kutokana na events ambazo zimekuwa zikitokea eneo la Middle East ambalo kwa sehemu moja ama nyingine limewafanya vikosi vilivyopo kuwa caught off guard. Hiyo nafikiri ndio itakuwa imepelekea. Kwa hiyo sio udhaifu, nafikiri tu ni ile mtu ni sawasawa na mtu yuko kwenye lindo, the moment ametoka kwenye lindo kidogo, either kwenda kupata haja ndogo au nini, ndipo ambapo tukio linafanyika. Kwa hiyo ni kama wamekuwa surprised kwa sehemu moja ama nyingine, na ndio maana hili jambo limekuwa kama vile jepesi. Kwa hiyo na ni ngumu kufanya mobilization katika mazingira ya kijeshi, si kitu chepesi sana. Kwa hiyo nafikiri sio udhaifu, lakini ni change of strategy na allocation ya rasilimali za kijeshi na kivita ndio pengine zimepelekea rasilimali nyingi kupunguzwa huku kwa upande wa Syria, hivyo kuwafanya waasi nao kujiregroup vizuri na kusema huu ndo muda sahihi wa kushambulia, kwa sababu tayari serikali haina pengine rasilimali nyingi kiasi hicho.
Sawa, kuna matukio hapa, subiri nitakurudi kwako. Ni reaction kutoka kwa nchi na organizations mbalimbali, ambapo Iraq imehimiza kuheshimiwa kwa masuala ya ndani ya Syria na kupinga vikali kuingiliwa kwa njia yoyote na mataifa ya nje. Msemaji wa serikali ya Iraq Basim Al-Awadi alisisitiza Jumapili umuhimu wa kulinda usalama, uadilifu wa mpaka na uhuru wa Syria kwa utulivu wa eneo zima. Ni muhimu kuheshimu matakwa ya wa Syria wote, Al-Awadi alisema, akihimiza mazungumzo jumuishi kati ya makundi yote ya Syria. Aliongeza kuwa ni muhimu kuanzisha katiba inayohakikisha haki ya Syria na kuthamini utofauti wa kitamaduni, kikabila na kidini wala wa taifa hilo. Alionya kuwa kuingilia kwa nje kutaongeza mgogoro wa migawanyiko. Iran pia imeunga mkono msimamo wa Iraq, ikisisitiza umuhimu wa umoja wa Syria, mamlaka ya kitaifa na uadilifu wa mipaka. Wizara ya mambo ya nje ya Iran ilibainisha kuwa hatima ya Syria inapaswa kuamuliwa na watu wake pekee bila kuingiliwa kutoka nje. Taarifa hiyo ilitaka kusitishwa kwa migogoro ya kijeshi, kuzuia shughuli za kigaidi na mazungumzo ya kitaifa yanayoshirikisha makundi yote ya jamii ya Syria ili kuunda serikali jumuishi.
Iran iliahidi kushirikiana na wadau wa eneo hilo kusaidia utulivu wa Syria na ikasisitiza dhamira yake ya kudumisha uhusiano wa kirafiki na Damascus licha ya machafuko ya hivi karibuni. Katika hatua ya kushangaza, utawala wa Taliban nchini Afghanistan pia umetoa taarifa Jumapili ukiwapongeza watu wa Syria na vikosi vya waasi hasa Hayat Tahrir al-Sham kwa mafanikio yao ya kumwondoa Rais Bashar al-Assad madarakani. Taliban ilielezea matumaini ya mpito wa amani na madaraka, ikihimiza kuundwa kwa serikali ya Kiislamu inayozingatia maridhiano ya kitaifa na msamaha wa jumla ili kuimarisha umoja. Wakati huo huo, kuna mkanganyiko kuhusu mahali alipo Bashar al-Assad. Urusi, mmoja wa washirika wakuu wa Assad, ilithibitisha kuondoka kwake Syria. Kituo cha uangalizi wa haki za binadamu cha Syria kiliripoti kuwa ndege inayodhaniwa kumchukua Assad iliondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus Jumamosi usiku. Ingawa haijathibitishwa, ndege ya Sham Wings Airlines ilitua Sharjah, UAE mapema Jumapili. Mshauri wa kidiplomasia wa UAE alisema kuwa hakuna uthibitisho wa uwepo wa Assad nchini humo. Kingine, afisa wa Marekani alielezea maendeleo nchini Syria kama ishara ya kuporomoka kwa ushawishi wa Iran katika eneo hilo, jambo linalozidisha utata wa kisiasa, huku matukio yakiendelea kufanyika. Syria inasimama katika kipindi muhimu, huku wahusika wa kimataifa na wadau wa kikanda wakitoa maoni yao kuhusu mustakabali wa taifa hilo. Pia sasa kuna hii hapa taarifa pia ya kiongozi wa upinzani ambaye ni Abu Muhammad al-Julani, sasa amekwisha wasili Damascus, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa kundi la upinzani la HTS iliyotajwa na shirika la habari la AFP, yani hiyo taarifa, baada ya kufika katika mji mkuu ambao vikosi vyake vilivamia kwa mara ya kwanza mapema Jumapili asubuhi, Al-Julani alipiga magoti na kusujudu kwa Mungu kwa shukurani, ilisema taarifa ya HTS. Awali Al-Julani, ambaye jina lake halisi ni Ahmed Al-Sharaa, aliwahimiza wapiganaji wa upinzani kulinda na kusimamia taasisi za umma na mali ambazo alisisitiza ni mali ya watu wa Syria wanapoingia mji mkuu. Nimekuwa nikiona hii tone ya Abu Muhammad al-Julani hata kwenye mahojiano na CNN ambayo ilikuwa ni exclusive. Kwanza CNN wenyewe walishangaa kwa nini umetupa sisi interview na vitu kama hivyo. Jamaa anaonekana kama down to earth fulani hivi, yani amechill.
Huyu
Hata anawaambia Wasyria wasiharibu mali.
jamaa anaonesha kwanza anajua sana diplomasia way back. Way back kwa nini? Unaangalia huyu jamaa tangu hiyo mwaka 2017 baada ya kuwa imeanzishwa na yule ambaye tunasema ni Abu Jabir Sheikh, yeye ndio akawa kiongozi mkuu. Baada ya kama mwaka mmoja akawa kaingia huyu tunasema ni anakuwa ni huyu Abu Muhammad, yeye ndio akawa kiongozi. Kutokea pale kuitengeneza hii HTS, kweli Isma kaongelea Al-Qaeda kwamba kuna muda Al-Qaeda walitaka kama kuingia waimeze hii, lakini baadaye huyu akawa kagoma na waligombana sana. Lakini pia ukiangalia pia inaonesha hiki kikundi. Kwanza tukae tukijua HTS ni tunasema ni vile vikundi ambavyo Marekani inachukulia ni kikundi cha magaidi, yani ni materrorist hao wanatambulika hivyo na Marekani.
Magaidi.
Kwa hiyo ya hata nchi nyingi Ufaransa nani wanatambua ni materrorist.
Hata Russia. Yeah.
Kwa hiyo na pia kuna mashambulizi mengi sana ya anga, ni kana kwamba kuna nchi hazikutaka hao walivyoanzishwa mwaka miaka 2018 na nadhani Januari Februari walishambuliwa sana kwa anga, mashambulizi ya anga na walikufa wengi. Lakini baada ya pale pia kukawa kuna assassinations nyingi za viongozi wa HTS. Ukikaa ukafuatilia 2017 18 viongozi wengi sana waliuliwa. Lakini kwa kuna kiongozi tena yule Al-Baghdadi, yule alikuwa ni yupo ISIS na yeye inasemekana ni mmoja waliochangia kuanzisha hii HTS, lakini yeye ukiangalia ni KIA, yani KIA ni yule wanasema killed in action, aliuawa kwenye haya mapigano, kwa sababu miaka hiyo kulikuwa kuna ndo kama hivyo tunajua lile eneo limekuwa lina mapigano mengi. Sasa ukiangalia ujamaa kwanza kujua busara yake, kuna wale minorities, kwa sababu Syria ina ethnicity. Yani na ni nchi nyingi za Kiarabu tumekuwa tunaongelea hapa na Smana nini, tunasema kwamba nchi nyingi za Kiarabu wana changamoto ya makabila. Pana makabila mengi sana. Syria ni moja ya mataifa hayo. Ameongelewa Kurdi na nitafunga hapa hapa kwenye hii explanation yangu. Wakurdi utawasikia sana wakiongelewa kwenye ile ukanda, na wengine wamekuwa paka wanaenda mbali wanaongelea ile Kurdistan. Kurdistan tunasema ni ukanda, sio Bali ni ule ukanda ambao wao Wakurdi wanafanyaje, wanakuwa wanapatikana, ambao katika huo ukanda ipo Syria, ipo Iraq, ipo Iran, lakini pia kuna sehemu ya Uturuki. Kwa hiyo hawa Wakurdi ndio wanapatikana, na ukitaka ujue ni wengi kiasi gani, wako zaidi ya Wakurdi kama sijakosea milioni 40. Na hao Wakurdi milioni 40, Syria peke yake wako Wakurdi milioni 10. Wakurdi wapo nchini Iran, Wakurdi wapo nchini Iraq. Na hawa Wakurdi kama alivyosema ndugu yangu, chokochoko nyingi sana. Hawa Wakurdi wamekuwa wanasemekana, yaani ni jamaa fulani wahuni wahuni sana. Yeah, kwa hiyo Wakurdi wamekopo kwenye chokochoko nyingi. Kwa mfano kipindi kile unaongelea sijui Iran kuna shambulizi limefanyika, ilivyosemekana kwamba hata operations za Israel labda kuingia nchini Iran huwa anajaribu kuwatumia. Yaani unakuta na Uturuki penyewe wapo na Wakurdi wengine wana uraia kabisa. Kwa hiyo Syria pamekopa pana ethnicity nyingi, pana makabila mengi sana. Na hao ni Wakurdi, kuna Waarabu pia wapo wa Syria, Waarabu na ndo wengi zaidi Waarabu, na lugha rasmi ni Kiarabu, japokuwa kuna lugha nyingine ikiwepo hicho Kikurdi, Kiarmenia, umeona, lakini pia Kifaransa baadhi, kwa sababu walitawaliwa na Ufaransa. Lakini pia kuna Waturki, kuna Turkmen ambao wanakuwa wapo nchini, wapo huku nchini Syria, lakini pia kuna Madrius, wale tulimekuwa tunaongelea wapo pia. Kuna Ismailia, yes, wapo pia mule.
Wagolani wale sio?
Kwa hiyo kuna hayo makundi madogo madogo. Huyu jamaa alichokifanya alikuwa anafanya kuna kama kuna hilo jimbo la Wadruz mpaka alipeleka maji. Kumbuka walikuwa wanatawala Idlib, na Idlib walivyokuwa wanaitawala kwa miaka yote hii kulikuwa kuna serikali kabisa ambayo ina provide umeme, ina mfumo mzima wa kiutawala unavyotakiwa, benki, sijui mifumo yote. Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa kuna mpaka pia. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashirikiano, ndio hayo tunaongelea Astana pia, hata mashirikiano pia wasiweze kupigana labda na nchi ya Uturuki na nini. Kwa hiyo walikuwa wanalitawala lile Idlib, na ndio maana utaona kwamba ni kama jimbo lilikuwa kama jimbo lao. Kwa hiyo ni jamaa ambaye inaonyesha alijipanga, japokuwa kumekopa kuna support wengi. Na hii sikuongelea moja ya siri kwa nini serikali ya Assad imeanguka. Inavyosemekana pia kuna masupporters nyuma ya mgongo wengi. Simame wataja Waturuki. Kwa sababu gani? Kuna vifaa. Mfano mwaka 2021, 22 ya mwezi wa 7 hivi iliwahi kuonekana wa jamaa wana vifaa ambavyo Uturuki ndio wanavyo vipya kabisa, nani kawapa? Lakini pia hata wanajeshi hao, wakati watu wanaangalia zile video, unaangalia namna unasema zile nguo ambazo walikuwa wamevaa, combat zile, kofia zile, ni very professional. Yani unaona kabisa kuna support yani ya nchi ambayo wamepewa. Lakini pia inavyosemekana Ukraine pia amehusika, na kuna sehemu nikaona kuna mtu alisema Ukraine waligusia kwamba wanaenda watakuwa na front nyingine wanafungua soon. Pengine ndiyo hii moja ya front ambao wamefanyaje, wamefungua. Kwa hiyo jamaa walikuwa na vifaa. Kifupi, jamaa walikuwa wamejipanga na wana baadhi ya silaha ambazo zile machine guns zinaonekana zikiwa nchini Ukraine hawa jamaa. Kwa hiyo kuna namna yani inavyoonekana, na ndio maana wenyewe msemaji wa Urusi aliongea yule mwanamke, nimemsahau jina kidogo, akasema kwamba Shakarova alifanya briefing akaongea kwamba kuna intelligence au ushahidi kwamba Ukraine inahusika, na akasema kabisa ni kwa sababu hata Afrika huku Mali walihusika, na huku sasa hivi hawatosema kwa sababu ilileta shida sana, ililetea shida sana nchini Mali.
Chakarova.
Unaona waliitwa mpaka na nchi za jirani zile Senegal wapi, wakawaita wakawaambia mjooni nyie mtoe maelezo kwamba hii inakuwa na wakatishiwa baadhi ya nchi hadi kuweza kuondolewa. Kwa hiyo sasa hivi hawajasema, lakini kuna ushahidi mwingi sana umeonyesha baadhi ya combat inaonekana kabisa zinafanana na zile combat ambazo zinaonekana ziko nchini Ukraine. Na mimi mpaka nikaifananisha issue ya hao waasi na issue ya waasi wa M23. Kwa nini M23 na wenyewe hivi hivi walidhibitiwaga wakashindwa mwaka 2012, ila walivyoibuka upya hiyo awamu ya pili walikuja na nguvu kubwa sana, walikuja na vifaa vikali, vifaa vizuri sana vya kisasa zaidi, na walikuja wameshajifunza kwa nini walidondoka mara ya kwanza na sasa hivi waende kwa staili gani, na uliona kiasi gani waliweza kuchukua maeneo mengi. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaweza ukaona kwamba hii issue ya HTS imekaaje.
Sawa sawa. Nina statement kutoka kwa Abu Mohamed Al-Julani. Ameongea, anasema ametangaza hotuba ya ushindi katika msikiti wa Umayyad katika mji wa kale wa Damascus, Hapa namnukuu, anasema utawala wa Al-Assad umewafunga
Mji umesema mji wa kale, hapo tutaongelea baadaye.
umewafunga maelfu ya raia wake bila haki na bila wao kufanya uhalifu wowote, alisema katika maelezo yaliyorekodiwa na Al Jazeera Mubashir. Sisi ni wenye haki ya nchi hii, tumekuwa tukipigana na leo tumezawadiwa ushindi huu. Al-Julani, kiongozi wa kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham HTS, alitoa wito wa sala za kumshukuru Mungu kwa ushindi huo. Mungu hatowaacha, alisema Al-Julani. Ushindi huu ni wa Wasiria wote, wote walikuwa sehemu ya ushindi huu. Sasa swali kwa Asma, huyu Abu Muhammad Al-Julani, prediction yako atakuwa nani? Atakuwa kiongozi ama itakuwaje kwenye serikali ya Syria? Lakini kingine, Marekani huyu wamemwekea bounty, huyu wanamtafuta huyu na amewekewa dola milioni 10 na kitu kama hicho, au apatikane kama ni gaidi.
Huyo Al-Julani
Sasa hali inakuwaje? Na
Hilo mimi nitaliongelea Sma akimaliza.
okay, na tunafahamu kwamba kwa upande wa hii kilichotokea Marekani wanafurahia ujue.
Ya wanafurahia sana.
Sasa huyu yuko upande upi?
sio wanafurahia tu, wanamwezesha. Kwa sababu at the end of the day, kwa unavyofahamu Marekani sasa hivi anajulikana alipo, wangetaka kumkamata wangeshindwa kumkamata. The reality is. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho naomba kwanza niki highlight. Umetoka kuongelea kwamba alitoa hutuba katika msikiti na vitu kama hivyo, na ukagusia kwamba alivyofika akasujudu na kusema namshukuru Mungu. Kwenye sheria ya Kiislamu, kitu ambacho nimekisoma kwa 5 years, ni marufuku rebellion, uasi ni marufuku hata kama kiongozi ni muasi. Yaani sheria ni kwamba mnapokuwa na kiongozi ambaye sio mstaarabu, sio muungwana, mnatakiwa nyinyi muendelee kufanya ibada zenu, muendelee kufanya utaratibu wenu hata kama ni muasi. Hamruhusiwi kwa njia yoyote kufanya uasi unless akuamrisheni kufanya kitu ambacho ni kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hichi wanachokifanya na kusema kwamba wameenda kwa njia ya Mungu na vitu kama hivyo na njia ya Kiislamu, huo ni sio sahihi katika Uislamu. Kuna hadithi ya Mtume sasa ambayo inasema damu ya Muislamu ni haramu kwa Muislamu, mali ya Muislamu ni haramu kwa Muislamu, ardhi ya Muislamu ni haramu kwa Muislamu. Na kwenye hadithi nyingine pia ameeleza kwamba hata damu na mali na ardhi ya asiyekuwa Muislamu ambaye sio adui kwenu ni haramu pia kwako kuchukua hivyo vitu. Kwa hiyo hawa kwenda kupigana na Waislamu wenzao kwa kusema tunapigania Uislamu, it's totally wrong. Alafu just to be precise, inaonyesha kwamba how precise the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Alisema itakuja zama katika zama za nyakati za mwisho ambazo watakuja watu na vitambaa vyeusi, ndo hao tunaona kina ISIS, na watajifanya kwamba wanapigania Uislamu lakini wao ni fitna. Na akawa specific akasema watakuwa wanajiita miji, majina ya miji. Umetoka kumtaja nani? Al-Baghdadi. Si ni jina la mji ule?
Yeah.
Huyu nani? Al-Golani, Golan Heights, Jolani.
Julani.
Si ndo hiyo kwa Kiarabu, lakini kwa Kizungu zingine ndo Golan Heights, ni eneo la Golan lile.
Ndio hiyo Golani. Golani kwa Kiingereza.
Umeona? Na Aturki tushaikusikia wapo wengi ambao majina yao ya mwisho ni majina ya miji. So Mtume sasa alishatabiri akasema kwamba itakuja zama ambazo watu watakuja na fitna na vitambara vyeusi na vitu kama hivyo, wakijisema kwamba wanapigania Uislamu lakini sio Uislamu. Kwa hiyo hawa katika misingi ya Kiislamu na kusema wanasujudu na wanatoa hutuba is totally against hiyo. Sasa tunarudi kwenye swali lako. Je, atapewa madaraka? Jibu langu ni hapana. Kwa sababu gani? Hakuna kabila ambalo limekuwa linatumika muda mrefu au ethnicity kama Wakurdi tangia Iraq, Syria na maeneo mengine mengi. Lakini tangia Saddam yuko madarakani, baada ya kudondoshwa kwa Saddam, na wao waliplay a very important role. Kwa nini hawajatengewa eneo lao na kuambia kuanzia sasa hivi nyinyi mko huru? Kwa sababu wale unapocheza chess, zile kete ambazo ziko kwenye chessboard hazimove zenyewe wala hazifanyi maamuzi. Wachezaji ambao ndo wanachezesha zile chess ndo wanazifanya. Kwa hiyo Wakurdi na hivi vikundi vingine vyote, actually viko vikundi 32 vya waasi ambavyo vimehusika katika zoezi hili la kumpindua Assad.
Wote wamewezeshwa na watu wengine, sio wao. Hawana uwezo huo, hawana uwezo wa kupata nyumba wala gari wala silaha wala training wala intelligence wala chochote. Wamewezeshwa. Hawatopewa autonomy wala hawatopewa ubure. Kwa sababu gani? Waendelee kutumika. Leo hii Wakurdi pamoja na kutumika kwao kwa muda mrefu na kumdondosha Saddam, wangekuwa kwamba kweli wa Marekani wanawajali, wangekuwa shawakatia eneo lao na wakawapa. Sasa ukishampa eneo na akawa independent, hana tena haja ya kwenda kupigana sehemu nyingine, kwa sababu alichokuwa anakitaka amekipata. Kwa hiyo anachokifanya, anaonjeshwa utamu alafu haupewi wote ili waendelee kutumika. Kwa hiyo hawa hawatopewa madaraka, hawatopewa maeneo, especially hawa ambao wametumika kwenye hivi vita. Utashangaa, unaona kama huyo mpinzani ambaye ameshakuja, kuna watu hawa hivyo, ushangae vitu vinaenda very fast. Jana mtu kadondosha, leo mpinzani kashafika. Mtu ambaye huyo ana bounty. Wewe unafikiri sheria za Kimarekani ambazo tunaonaga kwenye trade war na nini na kila kitu, unafikiri CNN wangempa nani? Wangempa interview mtu ambaye ni gaidi, ambaye sheria zao za Kimarekani ziko very strict kwenye ugaidi, alafu wampe nani? Wampe interview. Kwa hiyo at the end of the day hawa wote ni watu ambao wanatumika, na usishangae baada ya muda kwenye Senate ya Marekani washai kudiscuss. By then walisema wametumia almost half a billion dollar kwa ajili ya kuwawezesha wapinzani wa Syria dhidi ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo anachokifanya ni kubadilisha. Sasa hivi ni Hayat Tahrir Sham, before Al-Nusra. Huyu Al-Golani alishawahi kusema kwamba mimi ninaisupport na ninaendana, I'm affiliated na ana endorse Al-Qaeda. Baada ya kuona kwamba okay, hii sisi Marekani kutokana na sheria zetu hatutokupa, ikabidi ajitoe, ajifanye amehama na kuondoka na kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo mimi nachodhani Syria inaweza ikajikuta imegawanyishwa gawanyishwa vipande vipande. Kuna eneo ambalo atalimiliki Mturuki, kuna maeneo ambayo ataimiliki Israeli, kuna maeneo ambayo watakaa hao, kuna maeneo ambayo sasa yale ya muhimu ambayo ndo mafuta yatapita, pamoja na supply line ya kutoka Iraq kwenda all the way mpaka Lebanon, yale yatakamatwa. Alafu hizo sehemu nyingine wataachiwa wenyewe wakiendelea kupigana, wakiendelea kufanya chochote. Same thing kilichotokea Iraq, same thing kilichotokea Afghanistan, same thing kilichotokea Libya. And sijui kwa nini watu hawasomi wala hawaoni. Sasa hivi wanashangilia, lakini baada ya mwaka miaka miwili wataanza kulia, tutaanza kuonea huruma kama yaliyowakuta Libya, iliyotokea Afghanistan, hata kama ni after 20 years. Kwani Marekani si amekaa 20 years Afghanistan alafu akaondoka? So it's the same thing.
Ulikuwa unataka
Mi nitaka kwanza nirekebishe kitu kimoja hapo kwamba Syria ni kama Libya kwa sababu na yenyewe imekuwa ipo kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 13 kuanzia 2011 ndo ile nadhani ulikuwa unaisemea mpaka leo 2024, hiyo ni miaka 13 wamekuwa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambapo ndo yale yale vilianzia kama vilivyoanza Libya, ila vikapoa kidogo, ila kwa hawa vimekuwa vipo na vimekuwa vinaendelea.
Itakuwa hiyo, yeah.
Kwa hiyo hamna tofauti. Nadhani labda tuseme tu hali itakuwa mbaya. Sasa mimi nadhani nitaka kuongezea pale kwenye huyu Al-Jaulani au Al-Golani, wengine wanasema Abu Muhammad huyu mkuu wa hichi kikosi kujibu hapo, lakini huyu kwanza mimi namuita mjomba. Kwa nini? Kwa sababu rika lake ni rika ambalo wajomba zangu wengi wako rika hilo. Mwaka 1982 ndo kazaliwa. Kwa hiyo anakuwa kwenye miaka 40 na kama na mbili. Rika lenu huyo.
Yeah, kijana mwenzetu.
Unasikia rika lenu huyo Al-Golani. Kwa hiyo nilikuwa namfikiria na muangalia jamaa ya.
Janki tu.
Na jamaa ni charismatic, yani ana ile nanilia kuchukua watu. Sitaki kuangalia sana alitokea wapi, nani kamsupport nani. Of course vitu hivyo vipo. Huwezi ukawa umefikia pale vifaa nini, vifaa vivi na vivi ambavyo hamna viwanda vya vifaa nchini Syria. Walikuwa na madrones, walikuwa na mavifaa yote hivyo, lazima kuna maplayers ambao wanakuwa nyuma yake au nyuma ya mgongo. Kwa hiyo huyu jamaa ukikaa ukaangalia unaona, mimi binafsi yangu ukiniuliza naona kabisa katika mapinduzi yoyote lazima kuna sura ya mapinduzi, na baada ya kuwa na sura ya mapinduzi na kama umekaa umefuatilia historia ya Syria, vurugu hizi zimekuwa zipo, wamekuwa wanapinduana. Al-Assad mwenyewe ndo hivyo hivyo walipindua yule baba. Kwa hiyo ukikaa ukakaa ukaona, mimi nitamuona kwenye serikali, lakini kinachoumiza akili sasa hivi mimi nadhani na wachambuzi wengi tunajiuliza tu hawa jamaa watakubaliana vipi? Kwa Sababu ni wengi kweli ambao wamekuwa wanapigana na tumeshaona ulivyokuja Saudi Arabia nini Libya. Sasa tumeshamuondoa Gaddafi, tutengeneze serikali ya pamoja. Hapo ndo vurugu zikaanza. Yale makundi ya waasi yakawa yanapingana, yani yale makundi ya waliofanya mapinduzi. Hawa wanasema sisi bwana tutaongoza huku, nyinyi ongozeni huku, sisi hatuwezi kushusha silaha, na vita vikawa vimeendelea Libya. Libya mpaka leo unaona hapatawaliki, na hiyo inajulikana kama power vacuum. Panapokuwa pana utawala mkubwa mmoja alafu ukadondoshwa, mara nyingi inatengeneza hiyo power vacuum. Sma ameigusia. Ukija ukaongelea Iraq baada ya Marekani kuwa wameingia kumtoa Saddam Hussein mwaka 2000 hiyo na ngapi na tatu, sio? Baada wameingia kumtoa Saddam Hussein, baada ya kuwa wamemtoa ilitengeneza power vacuum. Waarabu wameshazoea autocratic governments, yani huo ndo ukweli. Demokrasia kwa Waarabu ishashindikana. Na ndio maana Israeli wamekuwa wanajisifu, wanasema wao ndio the only real democracy in Middle East. Leo tukae tuangalie kuna demokrasia gani pale Middle East nyingine ambayo ina mfumo kama wa Israeli, yani ule wa kuchagua, tukuchague miaka 5 tumeingia hivi, labda na Iran. Lakini Iran mimi sitoiongelea sana, ni kama autocratic, kwa sababu Iran ni kama Uingereza, kwamba kuna supreme leader ambaye anasimama kama malkia ama mfalme. Huyo ndo amiri jeshi mkuu, huyo ndio ana pull the strings, ila huyu rais anakuwa ni ceremonial tu ambaye anachaguliwa na watu. Kwa hiyo ukiangalia, ukija Saudi Arabia ndo kuna utawala wa kifalme na nini. Kwa hiyo Waarabu ndio utawala wameshazoea. Kwa nini? Waarabu wamezoea mkono wa chuma. Yaani ukikaa ukaangalia, kwa sababu ya makabila, makabila yanakuwa ni mengi sana. Yaani ukija ukafuatilia mpaka huku Sudani kote, makabila yanakuwa ni. Kwa hiyo Waarabu wao wamezoea autocratic. Yaani pawe pana mtu mmoja mwenye nguvu ambaye atawadhibiti wengine wote hao kuibuka, atakudhibiti wewe na kamkoa kako, usije ukashika silaha ukaleta mapinduzi kwangu au ukapigana na mimi. Kwa hiyo Waarabu wanataka aina hiyo ya mifumo. Ndio maana unaweza ukaangalia Marekani mwaka 2001, kwa sababu intervention ya Marekani actively kabisa walianza kuingia mwaka 2001 nchini Afghanistan kwa kisingizio kwamba tunasema jurisdiction, kwamba wanaenda kuitoa serikali ya Afghan, kuwatoa Taliban kwa sababu wana support ya Al-Qaeda. Umeona, wakawa wameingia mwaka 2001 na wakawa wameitoa haraka sana Taliban. Lakini kaa ujiulize, walitaka kuleta demokrasia Afghanistan, ndio yule wakamleta Al-Ghani yule kiongozi, lakini ikawa imeshindikana demokrasia. Wamemweka miaka zaidi ya 20 wamekaa pale, lakini ikawa imeshindikana kuweza kumweka yule kiongozi na mfumo wa demokrasia ukawa umeshindikana pale. Hao hapo Taliban wameondoka Marekani na wamerudi. Na labda nikwambie, Marekani katika miaka yote aliyokaa Taliban, miaka zaidi ya 20, sio bro? Ametoka 2021 kuanzia 2001, ametumia trilioni 2 za Kimarekani.
20.
Unajua ni bajeti yetu ya miaka mingapi? Miaka 100 Tanzania. Yaani hela ambayo Marekani ametumia zaidi ya trilioni 2. Bajeti yetu sisi ya miaka 100. Sisi tunatumia bajeti yetu ya mwaka huu ni 20 billion US dollars. 20 billion dollars.
Hiyo trilioni ni dollars. Okay.
Sasa sisi tunatumia 20 billion US dollars. Kwa hiyo ukigawanya pale kwenye bilioni 2000 Marekani alizotumia bilioni 2000 ukagawanya na bilioni 20 yetu, utapata bajeti ya miaka 100. Hela ambayo ikatumia miaka 20. Unaweza ukaona ni pesa nyingi sana. Wapi ilikuwa inaenda? Kwa kina nani hiyo hela ilikuwa inaingia ambayo inatokea kwa walipa kodi wa Marekani? Hiyo ni mada ya siku nyingine ili tusinanili sana. Kwa hiyo kiujumla ukakaa ukaangalia mapinduzi kama yale yatahitaji sura ile. Kwa hiyo naiona kabisa serikali ile ya serikali mpya lazima itakuwa ina lazima huyu awepo, lakini kama nilivyotangulia kusema inafikirisha sana kufikiria hawa jamaa watakaa vipi, yani watapatana vipi. Lakini Syria hii ni Syria ambayo haitakiwi iwe na amani, kwa sababu ukiangalia nchi kama Uturuki wanafaidika. Huyu Bashar al-Assad mwaka 2022 alitaka wakae chini yeye na Uturuki, usio alitaka, kulikuwa kuna mazungumzo Chini yanafanyika kwamba bwana tunataka Uturuki muondoke sasa. Nakumbuka Assad alikuwa akishairudisha Syria, tunasema kwenye ule umoja wa Arabu, umoja wa Kiarabu, ule nchi za Kiarabu alikuwa wameshairudisha na wanaitambua, lakini mwaka 2022 walikaa akawaambia Uturuki waondoke nchini Uturuki, lakini nchini Syria, lakini Waturuki walikataa yale maeneo ambayo wanayakalia, bwana sasa nyinyi mmeshakaa, sio nchi yenu, rudini kwenu, walikataa. Benjamin Netanyahu siku kadhaa zilizopita alitoa onyo kwa Bashar al-Assad akasema tutakutoa madarakani. Yaani tutakuondoa. Kwa nini? Kwa sababu una nchi yako umekuwa unaruhusu Iran aweze kupitisha silaha kwenda wapi? Kwenda Lebanon. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Syria haiwezi kuwa na amani kwa sababu Israeli anajua Syria ikija ikawa na amani, ikaja ikawa na nguvu, itakuja kutupindua. Lakini kuiona demokrasia kama itakuja pale nchini Syria ni uongo, kwa sababu tunajua mfumo wa Waarabu wenyewe ni lazima pawe pana mtu mwenye nguvu. Waarabu inabidi utawala ule wa mkono wa chuma. Kwa hiyo kuniambia leo patakuwa pana demokrasia hamna, lakini jamaa atajitahidi kwa sababu Syria ina vikwazo. HTS yenyewe hiyo Hayat Tahrir al-Sham, na labda nigusie tu kidogo Hayat Tahrir al-Sham. Asham, Sham ni ile kuna jimbo ukiangalia wanasema Levant, si ndio? Kwa Kiingereza wanasema Levant. Levant ni eneo lile la Sham ambalo kuna baadhi ya maeneo, kuna Palestina, kuna Syria, kuna Iraq, kuna Iran. Kwa hiyo wale wanasema kwamba ile ni tunasema organization, yani ni kama muungano wa kuweza kulikomboa eneo la Sham. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kwamba sasa hivi wamechukua nchi, namna watakavyoungana, ule mgawanyo, wale Wakurdi kule kuna American interest kule. Kwa hiyo kama watakubali ma interest ya Marekani yasigusiwe, makampuni yake ma Delta Crescent yaendelee kuchimba mafuta na nini, wakae chini wakubaliane vizuri, hiyo serikali ya mseto na Wakurdi inakubaliana vizuri, inamaanisha hawa labda wawepo kwenye uongozi, nafasi nyeti nyeti, waziri mkuu nani. Kama watakaa watakubaliana vizuri na maslahi ya Wamarekani yasiguswe, tutaona wameondolewa vikwazo, tutaona hii serikali itapambwa, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia hawa for instance labda Al Jazeera habari yao sijui hivi, wewe ndani ya 24 hours unatuambia kwamba mtu ameshafanya maamuzi ya kurudi. Hivi bro, ulikuwa umekimbia sehemu umeenda labda Ujerumani, hivi kisa tu utawala umerudi, hujajua utakuwa utawala wa aina gani, uanze kupanga mipango ya kurudi. Hivi mtu mwenye akili ya kawaida anaweza kufanya hivyo? Lakini unaona ni narration tu inatengenezwa, kwa sababu Qatar pia ambao ndio wanamiliki Al Jazeera for instance, siwezi ngaongelea CNN na nini huko inajulikana, lakini Qatar wenyewe walikuwa wana support HTS. Inavyosemekana moja ya mataifa ambayo walikuwa wana support HTS ni Qatar. Na Qatar unaweza kuangalia wanavyoisupport Hamas, walivyoamua kuisupport Hamas Gaza, wana uwezo kiasi gani wa kuweza kufanya coverage. Kwa hiyo unaweza kuona hata hili jambo kuna namna wamelibeba sana.
Wamelibeba sana. So kuna taarifa kabla tujaenda kwa Sma kutoka kwa waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, ambapo ameelezea kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad kama pigo kubwa kwa ushawishi wa Iran katika eneo hilo. Mikono ya pweza inakatwa moja baada ya nyingine. Yaani Mwisraeli na Mwirani, hata kama jambo limetokea kwa mtu mwingine, Iran lazima aingizwe. Alisema Katz, akimaanisha mtandao wa wapambe wa Iran katika Mashariki ya Kati. Pia alifichua kuwa yeye na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wameagiza jeshi la Israel kuhakikisha usalama ukanda wa buffer zone kati ya Syria na uwanda wa Golan Heights unaokaliwa na Israel.
Golani.
Hatua hii inalinda makazi yote ya Israel katika Golan Heights, Wayahudi na Druze dhidi ya vitisho kutoka upande mwingine. Lakini pia kauli ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye amesema kuondoka kwa Assad kama ukombozi wa muda mrefu kwa watu wa Syria. Ameuelezea hatua hiyo kama ukombozi. Watu wa Syria wamekandamizwa na utawala wa kikatili wa Assad kwa muda mrefu sana na tunakaribisha kuondoka kwake, alisema Starmer katika taarifa. Alisisitiza umuhimu wa suluhisho la kisiasa ili kuhakikisha amani na utulivu wa kudumu nchini Syria. Waziri mkuu pia alitilia mkazo ulinzi wa raia na wachache wakati wa kipindi hiki cha mpito. Sma, nataka nikuulize kitu. Tunaona nchi za magharibi nyingi zimepokea hii hatua positively. Na sema Assad, utawala barbaric ameondoka, Syria itakuwa vizuri. Unahisi hii vibe, hii tone itadumu na ama inategemea na HTS pamoja na nini
Makundi mengine.
hiyo makundi mengine ama utawala mpya utakavyofanya?
Unahisi hii vibe na positivity kwa Syria mpya na nchi za magharibi itaendelea?
Hapana, kwa sababu I've seen it before. Nimeiona ilipodondoka serikali ya Saddam, walisema the same thing. Ilivyodondoka serikali ya Libya, walisema the same thing. Ilipodondoka Afghanistan, walisema the same thing. Alipoondoka Lukashenko ambaye alikuwa ni rais 2014 ambaye alipinduliwa Ukraine, walisema the same thing. Kwa hiyo sioni jipya, naona ndo mwendelezo. Wanakwambia same script different act, yani is exactly the same thing. Alafu watu wasichokijua ni kwamba hii imekuwa inapangwa kwa muda mrefu, na natoa heko from a military operation perspective, imepangwa kwa umakini mkubwa sana. Imekuwa inapangwa for almost 2 years. Al-Golani katika moja ya hotuba zake alisema sisi tuna uwezo wa kuanzisha tena counter offensive, lakini tunahitaji miaka 2 ya kujiandaa. Kwa hiyo wakawa wanajiandaa taratibu, silaha ambazo zinatoka Marekani kupitia Libya zinatumwa kupitia Uturuki zinakuja. Astana Accords zilitumika kama vile ilivyotumika Minsk Agreement, na alikuja waziri wa mambo ya nani kansela wa Ujerumani akasema tuliingia Minsk Agreement kwa sababu ya kupata muda wa kuiandaa Ukraine kijeshi. So it's the same thing. Kwa hiyo ni vitu maandalizi ambayo yamekuja. Alafu nikupe tu dondoo ambazo kitu ambacho wafahamu. Tarehe 18 Novemba mwezi ulioisha ile, Ronen Bar, mkuu wa Shin Bet ambayo ni military intelligence ya Israeli, alienda akaonana na mkuu wa MIT. MIT ndo shirika la kijasusi la Uturuki, tarehe 18. Kwa hiyo mkuu wa Shin Bet ya Israeli akaenda kuonana na mkuu wa intelijensia wa Uturuki tarehe 18. Tarehe 25 mkuu wa NATO akaenda kuonana na Erdogan wa Uturuki. Tarehe 26 ikaanza counter offensive. Unadhani ni bahati mbaya? Ni vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa, na originally hii offensive ilikuwa imepangwa iwe Aprili mwakani, ndo the original plan, lakini kuna vitu ambavyo vilipelekea wavikimbize. Mojawapo ni hali ambayo defeat aliyokutana nayo Mwisraeli dhidi ya Hezbollah. Wamepeleka majeshi yao ya chini, wamekula kichapo, wameshindwa kuingia, na madhara makubwa sana yamekuwa yanawafika wao Israeli kwa yale makombora yale, mpaka ikabidi wafanye ceasefire. Lakini kingine pia ni nini wanaita Trump. Trump katika kampeni zake alishasema mimi nikiingia madarakani ninatoa majeshi Syria na ninapunguza vita vinavyokuja. Kama unakumbuka nilishaongea nikasema bado kabla ya tarehe 21 Januari kuna mengi sana ambayo yatatokea. Kama mnakumbuka nilisema, na Pentagon ilikaa kikao wakaangalia ni jinsi gani tunaweza tukamzuia Trump asiingie madarakani, kwa sababu tulishajua. Kwa hiyo hapa kama umeona sasa hivi serikali ambayo bado iko madarakani ya Biden inatoa misaada mingi, inaruhusu mashambulizi marefu dhidi ya Urusi, masafa marefu, na wameipushi kwa sababu Trump angeingia ange pull back, mambo yangevurugika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea huko behind the scene, na mwisho wa siku na watu wanachotakiwa kujua ni significance kiasi gani ambacho Ukraine kaplay katika hivi vita. Ukraine kupambana na Urusi, hali yake imekuwa ni mbaya na amekuwa anapoteza maeneo, na Mrusi amekuwa na advance kwa sababu ya ubora wa Urusi. Lakini experience aliipata Ukraine, ukipeleka kwenye nchi nyingine yoyote wanakuwa wako vizuri sana. Wao ndo walikuja wakaanza kuoperate drones katika hii uasi huu kwa kumwangusha Assad. Wao ndo walikuwa wanakuja na jammers ambazo zina uwezo wa kujama communication. Na pia kitu kingine wasichokijua ambacho kimetajwa kimya kimya, mnakumbuka ile issue ya pagers za
Yeah.
Hezbollah.
Operation hiyo hiyo pia ilifanyika Syria wakati wa huu uasi huu. Kwa hiyo the same thing wa Israeli IDF na nini Mossad walichokifanya kwa Hezbollah pia kimefanyika kwa Syria, katika jeshi la Syria pia kumekuwa kuna milipuko mingi yana. Kwa hiyo kuja kujumlisha hizo nguvu zote zinakuja kuambia kwamba kuna a lot of factors ambazo zinakuja, na hicho anachokisema na media zote kushangilia na vijana nini is the same thing tuliona Iraq. Sasa hivi hata ukiangalia hapo unakuta kwamba wanadondosha masanamu yale, watu wanaruka, si ndio tuliona Iraq is exactly the same thing tuliona Libya, lakini mwisho wa siku wakaja wakajuta. And kukiwa kuna utulivu haina faida kwao. Syria inatakiwa iwe na kwenye turmoil, kwenye machafuko, ndio itawafaidisha the big players pale.
Sawa. So tumalizie na mnachohisi kitatokea. Tuanze na Masubi.
The aftermath.
Ndio hivyo, the aftermath.
Yeah. The aftermath, nadhani niligusia mwanzo, lakini naweza nikawa more specific, nikaelezea zaidi. Mimi ninachohisi ambacho kitatokea, serikali mpya tuseme nini, haya yamekuwa ni mapinduzi. Kwa hiyo kama ni mapinduzi, basi tutapata serikali ya mapinduzi. Kwa hiyo tutaangalia zile sura za mapinduzi. Tayari HTS wanashikilia mkono wa juu zaidi, wao ndio wameshiriki zaidi, lakini tulisema HTS ni waasi, ni wa magaidi kwa nchi nyingi wanafahamika hivyo, na lakini sio wao tu, hata Taliban alikuwa ni gaidi, lakini leo Taliban tunaongea tayari wanaongoza serikali, na nchi kama Urusi wanafikiria waweze kuwatoa tuseme kwenye ile kategori ya kwamba wao ni waasi. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia HTS kwa sasa hivi watakaa chini, nadhani wanaongoza majadiliano ya kuona namna gani watatengeneza serikali yao. Tayari nchi kama Iran imeongea, Urusi pia ameongea na kusema kwamba wao wanasapoti makabidhiano ya madaraka yaliyo ya amani, lakini pia kuiwezesha nchi ya Syria wananchi wake kuwe kuna katiba nyingine yenye nguvu, yani itengenezwe serikali kwa matakwa ya wananchi. Wao ndio wameongea hivyo. Kwa hiyo tutaona HTS itajaribu kutengeneza serikali, lakini serikali ambayo itakuwa ni ya mseto. Bila shaka tutaona Wakurdi ili patawalike, kama wanataka kutawala lazima iwe ni serikali ambayo itakuwa ni combine na wale ambao walikuwa na wale ambao ni maplayers kwenye mapinduzi haya, ikiwemo viongozi wa vikundi mbalimbali waweze kutawala. Sina wasiwasi sana na huyu Al-Golani kwa sababu ni jamaa huyu ni alifanya zile formula za Genghis Khan kwamba either ukubali tuungane ama tukutoe. Ndo formula aliyotumia kuweza kutengeneza hii miungano na kuweza kuua upinzani mwingi sana katika ule ukanda ambao alikuwa yupo. Kwa hiyo tutaona huu mkusanyiko wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kiujumla Syria ni nchi ambayo kama tulivyosema, ikiwa katika vurugu, katika misukosuko, inawafaidisha nchi nyingi sana. Ikiwa katika misukosuko ina maana Israel watafaidika kwa sababu wana maeneo wapo nayo na ni sio maeneo yao. Golani Heights sio maeneo ya Israel, hata Umoja wa Mataifa unatambua hivyo. Kwa hiyo Syria wana haki ya kuanzisha jeshi na kuweza kuyakomboa maeneo yao, lakini hawezi wakafanya hivyo kama wako dhaifu. Kwa hiyo Syria ambayo ni dhaifu inazinufaisha nchi nyingi sana, ikiwemo Uturuki. Tujue kwamba Uturuki mwenyewe kuna lile eneo nilisema Iskenderun kama sijakosea, Iskanderia, sijui Iskenderun, liko hilo eneo katika mkoa wa Hayat ambao uko nchini Uturuki. Lile ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo la Syria. Kwa hiyo Uturuki mwenyewe ana maeneo ambayo yalikuwa ni asili, lakini anataka tena maeneo mengine akiamini Syria ni nchi ambayo ni ya kwake. Tunaona Syria wana mafuta, wana gesi ambayo kwa sasa hivi ni bidhaa adimu sana ambazo zinatakiwa na nchi nyingi, ikiwemo nchi ya Marekani ambayo imekuwa ina mkataba na Wakurdi wa muda mrefu sana wa kuchukua gesi kupitia ile kampuni nimekuwa nikisema sana ambayo ni Delta Crescent Energy ambayo makao yake makuu ni huko Delaware nchini Marekani. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Donald Trump akiingia, siwezi nikaona akifanya kikubwa chochote kwa sababu mafuta ya bei rahisi ya Syria, marais wengi sana wameshindwa kuondoka. Aliingia Trump alishindwa kutoka Syria, kaona bora abaki.
Aliingia Joe Biden akaona gonja nitoke Taliban ambako hamna issue, tumekuwa tunakula tu hasara, hamna mafuta, hamna madini, hamna chochote, akawa akatoa majeshi, lakini Syria hakutoka. Kwa hiyo hata Trump akiingia tena ni mfanyabiashara, hawezi kukubali yale mafuta kuweza kutoka. Kwa hiyo nasubiria kuona serikali ambayo na sifa ya kiongozi mzuri uweze kupambana na changamoto ulizokuwa nazo. Kwa hiyo tutasubiria tuone kama atakuwa mtoto wa kweli wa Syria na ambaye ataamua kuibadilisha Syria, basi ni heri. Lakini Syria ni nchi ambayo mataifa mengi yanataka isiwe na amani, na pengine akikubaliana na matakwa yao tunaweza tukaona akawa ni kiongozi ambaye nchi za magharibi zitampa ushirikiano. Lakini pengine pia inaweza ikawa ni kama Taliban, kweli mna serikali lakini hatuwatolei vikwazo, na nyie bado mna hadhi ile ile ya waasi na hatuwapi ushirikiano wote, pia itakuwa ni ngumu kwa sababu vikwazo ni moja ya vitu ambavyo tunasema vimechangia kuua sana uchumi wa nchi ya Syria yenye idadi ya watu zaidi ya milioni 25.
Swali la kwamba ikiwa kumalizika kwa mgogoro ambao umekuwepo kwa muda mrefu Syria unaweza ukaleta nafuu yoyote kwa wananchi wa Syria. Hili ni swali ambalo kwa kweli ni ngumu kusema, ni mapema kusema sasa hivi. Lakini kuna kama tumeangalia matamshi mbalimbali ya hasa serikali za nchi za Mashariki ya Kati, UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar, Irani yenyewe, Urusi pamoja na mataifa mengine kadhaa, tutagundua kwamba pamoja na kwamba hili jambo limepokelewa, lakini kumekuwa kama kuna kitu tunasema kama caution, kumekuwa na tahadhari kwamba Urusi wameonya kabisa kwamba hali ya Syria ni lazima kuangalia yasije yakajitokeza yaliyotokea Libya, yasije yakajitokeza yaliyotokea Iraq, na hata Afghanistan. Kwa hiyo kufurahia kwamba sasa hivi tayari uongozi wa Bashar al-Assad ambao umekaa zaidi ya miaka 24 ukijumlisha na baba yake ambao sasa jumla ni zaidi ya miaka 50, inaweza ikawa ni furaha kwa sababu Wasiria walikuwa wanataka mabadiliko na wanahitaji angalau uje uongozi mpya. Lakini changamoto ambayo tumezijifunza hata sio tu kwenye hizo nchi, hata kwa Afrika, nchi kama Sudan, pale ambapo viongozi waliokaa muda mrefu sana wanapoondoka, huwa wakati mwingine inakuwa inaweza ikatengeneza kitu kinaitwa power vacuum. Yani maana yake kama ombwe la madaraka na nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku makundi yanayohasimiana yanaweza yakajikuta yameingia kwenye mgogoro mkubwa. Kwa sababu tunatakiwa tuelewe kwamba Syria kuna makundi mengi sana yamekuwa yakidhibiti nchi. Unazungumzia sasa hivi yamebaki manake zaidi ya makundi, ukitoa serikali iliyokuwa serikali ya Syria, manake unazungumzia makundi zaidi ya matano. Unazungumzia ile tunaita Kurdish Led Syrian Democratic Forces SDF, ili ni kundi la Wakurdi ambao wao wako upande wa, nafikiri ni kama upande wa magharibi hivi wa taifa hili. Lakini pia kuna upinzani mwingine wa Kisiria, na ni wapiganaji tu, lakini wao wana upinzani na wao kuna maeneo wanayadhibiti, maeneo kama Tal Abyad pamoja na Ras Al Ain. Na kundi hili la SDF lenyewe linamiliki sehemu kubwa sana, miji kama Raqqa, Manbij, Deir al-Zor pamoja na Kumisiri. Kwa hiyo haya wanao wanamiliki hayo maeneo. Kuna kundi jingine pia linaitwa Turkish and Turkish Aligned Syrian Rebel Forces. Kwa hiyo kuna yale makundi ambayo ni kama yako sponsored na serikali ya Uturuki, na yenyewe yanamiliki eneo kama la Tal Abyad, Ras Al Ain, vile vile, lakini pia wanamiliki maeneo kama ya Afrin, kwa hiyo ambayo yanapakana pia na Uturuki. Yapo na yenyewe huko yana interest zao, yanalinda interest za Uturuki. Kuna kundi pia la ISIS ile maarufu ambalo tunalifahamu la ISIS, na lenyewe kuna baadhi ya maeneo linayashikilia, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo yenyewe sasa yako occupied na Israel, tunaita ni kama kule Golan Heights. Sasa kwenye mazingira kama haya, maana yake ni kwamba chances, inawezekana haya makundi yasipoelewana Yakaiplunge Syria kwenye vita nyingine kama ambavyo Libya imekuwepo mpaka sasa hivi. Mwanzo wanaonekana kama wote wanafurahi, lakini baada ya hapo unakuta wanaanza sasa kugombania madaraka. Kundi hili lina itikadi, kwa sababu kuna makundi mengine hapa yana itikadi kali kweli kweli kama ISIS, na hata huyu alikuwa na kundi ambalo limefungamana na Al-Qaeda ambalo amejitoa, hawa FTS ambao wameingia sasa hivi. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yana mitazamo mingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii mitazamo inaweza kama wasipoiangalia vizuri ikaisababisha Syria kuwa moja kati ya nchi nyingine kama Libya ambazo yani hazitawaliki, kwa sababu kila mtu anataka kutawala na kila mtu anataka madaraka ayadhibiti yeye. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto na hofu kubwa iliyopo. Na hao ambao wamesaidia kwa sababu mgogoro wa Syria, hawa ili waweze hii nchi iweze kuwa na ustawi ni lazima kuwe kuna mazungumzo na kuheshimiana kwa makundi yote. Bila hivyo itakuwa ngumu sana. Lazima wataingia tena kwenye machafuko na mapigano ambayo yanaweza yakasababisha madhara makubwa sana kwa raia wa kawaida. Kwa hiyo ni mapema kusema, ngoja tuendelee kuangalia na kuona kwamba kama makundi haya yataweza kuheshimu hali ya kushirikiana, kukuja kwa pamoja, kuzungumza na kuto kulipana visasi, hasa kwa wale waliokuwa wako ni viongozi au lile kabila ambalo lilikuwa zaidi liko upande wa serikali ya Assad kwa muda mrefu. Kinyume na hapo, tunaweza tukaendelea kuona changamoto kubwa sana ya kiusalama kwenye eneo hili la Syria ambalo litaathiri Lebanon, litaathiri Uturuki, litaathiri pia Israeli kwa sehemu. Kwa hiyo ni it's a very delicate matter, tunaweza tukasema kwa sasa hivi ni mapema kusema, lakini tuendelee kusubiri tuone, na hii of course ni developing story. Nawaombea tu Mwenyezi Mungu awasaidie yasijitokeze tena yale yanayoendelea Libya na yasijitokeze yale ambayo yanaendelea yamekuwepo yakiendelea kwenye nchi kama za Afghanistan kwa muda mrefu, ambako sasa hivi kidogo kumekuwa na stability baada ya serikali wa Taliban kuiondosha serikali ya Mohamed Karzai madarakani. Mustakabali wa Syria kama nilivyosema, kwa sasa hivi of course Syria inapata kwa mara ya kwanza kwenye zaidi ya miongo mitano inafanikiwa kupata watu wengine au uongozi mwingine ambao hautokani na familia ya Assad. Kwa hiyo ni tunasema it's a new dawn, yani ni nyakati mpya, kumepambazuka katika namna ya tofauti, hasa katika taifa la Syria ambapo sasa watapata fursa na pengine inaweza ikatengeneza mazingira ya kuwa na demokrasia halisi hasa ya vipindi. Itabidi waweze kubadilisha katiba yao na kuweza kuakomodate makundi hayo mbalimbali. Wanaweza wakatumia modality ambayo imetumika Lebanon, kwa sababu kumekuwa kuna mashirikiano kati ya makundi ambayo yanahasimiana yenye nguvu. Kwa hiyo kama watatumia hiyo itawasaidia, lakini kama kundi moja litataka liwe ndo lina utawala kwa kutumia tunasema ile kwa kutumia mchoro ambao familia ya Assad, Bashar al-Assad ilikuwa inaitumia, basi Syria bado itaendelea kuwa na machafuko na shida. Kwa hiyo ni opportunity mpya, ni fursa mpya kwa taifa la Syria kuweza kuja na namna mpya ya kiutawala na namna mpya ya kuangalia mambo, lakini again ni swala la kusubiri na kuona ni kwa namna gani haya makundi kwa kweli yataamua kushirikiana, kwa sababu yapo makundi kama ISIL, wao ISIS wanataka, wao wanapenda sehemu wanapotawala pawe pana sheria au ya dola ya Kiislamu, yani wanataka zile sheria kali kabisa kama zile ambavyo tunazishuhudia zinaendelea kule Afghanistan. Kile ndicho ambacho makundi yenye itikadi kali kama kundi la ISIS wanataka. Lakini pia hata ili kundi la FTC ambalo kiongozi wake of course alikuwa na msimamo mkali sana chini ya akiwa actually influenced na kundi la Al-Qaeda, na amepata kupigana pia kwenye vita ambazo, kwenye mapigano ambayo yamekuwa yakipiganwa yakiongozwa na makundi haya huko nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana historia pia ya kuwa na itikadi kali.
Sasa swali la msingi ni kwamba je, ataendelea kuwa hivyo? Of course kwenye mahojiano aliyoyafanya na CNN siku chache zilizopita ameonyesha kwamba atakuwa tofauti, amebadilika. Pale kule nyuma alikuwa kijana na nini, sasa hivi anaonekana kama kuwa moderate, yani ni mtu ambaye wa msimamo wa kati. Hiyo ni mapema kusema. Ni mapema kusema kwa sababu viongozi wakishakaa kwenye madaraka kunaweza kuwa kuna utofauti. Hata Watalibani walivyoingia walionyesha kana kwamba mambo yatakuwa tu tofauti, hakutakuwa kuna mazingira yale ya nyuma, lakini tunachokiona kinachoendelea, Watalibani wamerudi kwenye misimamo yao ile ile mikali kabisa ambayo walikuwa nayo toka huko nyuma. Kwa hiyo ni ngumu kuelewa hasa nini kitatokea. Itahitajika busara kubwa sana, mashirikiano makubwa sana kwa hawa watu kuweza coexist, tunasema, yani kuchagamana kwa pamoja pasipo kuiharibu zaidi hali ambayo angalau hii ambayo imekuwepo kwa sasa hivi hapa, hasa baada ya kusaini makubaliano yale mwaka 2020 ambayo yalikuwa brokered na Urusi pamoja na Uturuki. Kwa hiyo it's something ambacho tunatakiwa kuendelea kukisubiri na kuona. Ni jambo ambalo ni mapema hasa kusema nini kitatokea, kama nilivyosema, kutokana na hali ya kisiasa na hali ya makabila na udhibiti wa maeneo mbalimbali ya Wasiria hayako chini ya kundi moja. Kwa kila kundi pia lina mtazamo wake na ideoloji zake, itikadi zake ambazo pengine wengine wanaweza wakakataa, pia wakatumiwa. Tukumbuke mataifa ya Magharibi na Urusi pia sio kwamba ndo wamekubali yaishe kabisa. Urusi bado wana kambi yao ya kijeshi, wana silaha zao, wana wanajeshi wao kule. Kwa hiyo ni either waamue kushirikiana, wakishirikiana na serikali mpya, nafasi ya Marekani na mataifa mengine iko wapi? Kwa sababu changamoto pia nyingine ni haya mataifa pia yenye maslahi makubwa makubwa ambayo pia yamekuwa yakishirikiana na baadhi ya vikundi. Kwa hiyo kama hali itaendelea hivyo kwa haya mataifa kuendelea kuingilia au kutaka kuwa divide, kwa sababu wakati mwingine wanafanya hivyo kuwa divide ili nchi iendelee kuwa katika hali hiyo. Na tukumbuke pia kuna watu ambao wanauza silaha kwenye mazingira kama haya, wangependa pia kuendelea kuwa kuna machafuko, kwa sababu biashara ya silaha pia inakuwa inashamiri kwenye maeneo kama hayo. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kusubiri na kuona nini kitatokea, hasa kutokea sasa ambapo ni rasmi sasa Bashar al-Assad si rais tena wa Syria, na ni zama mpya sasa kwa nchi ya Syria kuamua mustakabali mpya na uelekeo mpya wa taifa lao kisiasa, lakini kijamii na kiuchumi pia.
Sawa, so nisome uchambuzi mfupi wa Al Jazeera kuhusiana na aftermath pia, alafu Sma utamalizia. So wamemnukuu, anaitwa H.A. Hellyer, ni mshiriki mwandamizi katika taasisi ya Royal United Services, ambapo amesema kuwa sasa hali inapotulia nchini Syria, maswali yatageukia mchakato wa mpito wa kisiasa na kama makundi mbalimbali yanayounda upinzani yanaweza kushirikiana. Kulikuwa na ushirikiano wa hakika katika wiki iliyopita na kabla ya hapo ili kufanikisha hatua tuliyoiona ikifanyika kwa njia ya kushangaza, aliambia Al Jazeera kutoka Doha, Qatar. Maswali ya msingi yatakuwa sawa, kutakuwa na serikali ya mpito, kutakuwa na mchakato wa mpito. Je, kila mtu atakubali mchakato huo mara moja? Je, utawaleta watu ndani vipi? Utahakikisha vipi kuwa hema ni pana vya kutosha ili kusiwe na wapinzani kutoka nje? Hellyer alisema kwamba mchakato wowote wa mpito utapaswa kuhusisha jamii zote za wachache nchini Syria, na ilikuwa jambo la kutia moyo kuona kuwa hadi sasa hakuna vurugu kubwa au mashambulizi makubwa dhidi ya wachache yaliyotokea. Ikiwa watu wataona mpito unaendelea mbele kama ule unaozingatia jamii zote hizi na si kwa moja au mbili tu, basi hilo litakuwa jambo chanya kwa mpito wowote wa baadaye, alisema. Tatizo katika kila mpito kutoka kwa utawala wa kidikteta wa kiimla au wa kidikteta ni kwamba watu hawahisi wanahusika katika mchakato huo. Kadri ushirikishwaji unavyokuwa mkubwa kutoka kwa upana wa wingi wa jamii inayounda Syria, ndivyo itakavyokuwa bora zaidi, na nadhani tunapaswa kuthubutu kuwa na matumaini. Kwa hiyo ame raise ile issue ambayo wewe pia ulisema kwamba jamii ni nyingi sana.
Yeah.
Sasa jamaa huyu bwana Julani vipi atawakaribisha wengine pia wale mkate uliopo mbele? Kama atawatenga, Nadhani chokochoko na vurugu zinaweza zikaendelea tena mbele ya safari. Smile, your take ya kinachokuja Syria ni nini?
Middle East, Waarabu kwa ujumla ni ngumu sana kuwatawala. It's either ni moja kati ya mawili, either utawale kiimani katika mfumo ambao wote wanakubaliana, wanauheshimu na umenyooka, ndo unaweza ukatawala, au utawale kimabavu. Lakini kinyume cha hapo, we angalia all over, huwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna makabila ambayo yana pride, yana mila zake, yanaamini wao, na kule kuna makabila ambayo yana jeshi lake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kutawala hizi nani, especially ukizingatia kwamba hapa kulikuwa kuna karibia faction 32 ambazo zimehusika kuleta ili zoezi. Ila sasa kwa bahati mbaya, ambayo ndio ukweli, Wasiria hawana chochote cha kuamua kwenye hili. Powers that be, nguvu kubwa ambazo tumetaja, kuna Uturuki, kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna Israeli, kuna Iran, kuna nchi ambayo hatujazitaja ambazo pia zina influence kubwa ni Gulf State. Gulf State tunaongelea nchi kama UAE, Qatar, Saudi Arabia and the rest, kwa sababu wao kwenye vita vya kwanza ambavyo ndo Urusi alikuja kusani, wao ndo walikuwa wafadhili wakuu wa waasi kipindi kile. Lakini hapa kati baada ya Bashar al-Assad kukubalika na watu kujua kwamba mambo yametulia sasa hivi na kumrudisha kwenye Arab League na Erdogan kumuita wakae waongee na vitu kama hivyo, involvement yao ilipungua. Kwa hiyo wao pia wanasei katika hii. Alafu kuna Urusi ambaye pia analinda maslahi yake na kamwe hataruhusu pipeline ipite pale. Kwa hiyo hizi nchi kama zitaweza kukaa kukubaliana, kila mtu akapata maslahi yake pale Syria, then ndo tutegemee amani. Kama hawatokubaliana, kwa sababu lazima tuelewe kitu kimoja, hivi ni vita. The battle is not over. You might win the battle but not the war. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwamba sawa mmemwangusha, lakini vita vikaendelea kama vile walivyoangushwaga Taliban Afghanistan. Haikumaanisha kwamba vita viliisha. Baadaye baada ya miaka wamerudi, wameweza kurudi. Kwa hiyo Assad, naomba nikuulize swali. Leo hii wa Libya akija kwa njia yoyote, mfano akirudi Gaddafi, watamkubali au hawamkubali? Unavyodhani wewe, hali walionayo sasa hivi?
Watashukuru Mungu.
Watashukuru Mungu. Kwa hiyo kipindi wanamtoa walikuwa wanashukuru Mungu kaondoka, lakini baada ya kuona alternative kilichokuja baada yake, kwa hiyo Syria inaweza ikaja ikawa kwenye hali mbaya zaidi kiasi kwamba wakaanza kumkumbuka Bashar al-Assad.
Lakini circumstances ama mazingira ya Libya na Syria ni tofauti. Tunafahamu Libya, Gaddafi alivyokuwa anawapa maisha
Yes, same thing.
wananchi wake.
Yes, nimetoka kuongelea nikasema kabla ya yale ya Assad kukataa kupitisha pipeline, Syria ilikuwa inafanya vizuri sana, uchumi wao ulikuwa uko mzuri sana, walikuwa na maviwanda, walikuwa wanazalisha. Lakini baada ya pale ndio ikatengenezwa uasi ukaanza kuleta vurugu na vita vikasababisha madhara makubwa sana, na majeshi ya Marekani yakaenda kushika mafuta, kitu ambacho ni income ya serikali. Kwa hiyo hata uwezo wake wa kiuchumi umeathirika, ukaonekana ni mbaya. Umeelewa? Na hii ni tactic ambayo inatumika, ndio same thing iliyotumika dhidi ya Urusi kumwekea vikwazo ili uchumi wake ucollapse, ili raia wake wamuone hafai na kumgeuka. Lakini ukirudi miaka ya nyuma, Syria ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa ina amani, ilikuwa ina viwanda vizuri, ilikuwa na uchumi mzuri, na nimekutajia mpaka Ufaransa wakampa tuzo ya heshima kwamba Bashar al-Assad ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo that part sasa hivi hutoisikia inaongelewa kwenye media, lakini lazima tuikumbuke pia ilikuwepo. Kuna kipindi cha prosperity, kipindi cha mafanikio ambacho kilikuwepo chini ya Bashar al-Assad. Hicho ni kitu ambacho watu wanajitahidi kukifunika na kutokukitaja. Kwa hiyo iwapo hizi nguvu kubwa hazitokubaliana, then tutegemee machafuko, kwa sababu hizi nguvu kubwa zote zina washirika wao. Kwa hiyo tunaweza kukuta kwamba machafuko yakaendelea kuwepo, vita vya wenyewe kwa wenyewe vikakuwepo. Alafu Syria ni tofauti na Libya.
Libya is a failed state, ni taifa lililofeli. Syria ni nchi ambayo ina vita, ina civil war, ina vita vya wenyewe kwa wenyewe, ni vitu viwili tofauti. Lakini Libya ni kwamba nchi ambayo haina mbele, haina nyuma, ijulikane serikali ni nani, nani anaongoza. Hiyo ni tofauti na nchi ambayo ina vita vya wenyewe kwa wenyewe na ni nchi nyingi. Huwezi ukasema Congo is a failed state, kuna serikali lakini inapigana na waasi. M6, M24 and the rest, hivyo vitu vipi. Lakini a failed state ni nchi ambayo haina serikali, haina uongozo, haina chochote. Kwa hiyo cha kutegemea kwanza, ninaamini very soon utachukua Israeli kulazima. Umesikia hapa ameshaongea kwamba inabidi watengeneze buffer, ujue kuna eneo linamegwa.
Ilikuwa ipo bafa. Nadhani wamesema wailinde zaidi.
Sasa hiyo ni pretext ambayo watamega eneo kubwa zaidi, kwa sababu katika ramani yao ya the Greater Israel kuna maeneo ambayo mengine Syria anatakiwa yachukuliwe. Alafu pia Mturuki pia atamega eneo lingine kubwa zaidi pale ambalo yeye pia anaamini ni katika eneo lake. Then kuna hizo sehemu zingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo mimi ninacho maoni yangu mimi ni kwamba tusubiri tuone big players ambao ndo puppet masters wenyewe watakaa watakubaliana vipi. Wasipokubaliana hao, tujue kwamba machafuko yataendelea, vita vya wenyewe kwa wenyewe vitaendelea. Ila kama tunavyosema, kadri zitakavyokuja information mpya then tutazi analyze accordingly. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo na vitu ambavyo tumeviona, hivyo ndio vya kutegemea.
Nadhani pia tunachosubiria ni kujua Bwana Assad yuko wapi sasa hivi.
Yes.
Au sio?
Ya bado ni swali zito kwa sababu ndege yake ilikuwa kwenye rada ilipotea ikiwa inatoka, inavyosema sadikika kwamba ile ndo ilikuwa ndege ambayo iliondoka mida hiyo, mida michache ulisema kwenye taarifa yako Jumamosi usiku. Sasa ilipokuwa imefika rada inavyoonyesha, ilivyofika kwenye mji wa Homs ikawa imepotea. Sasa watu wakajiuliza, imepoteaje? Imeenda wapi? Imeshambuliwa ama imekuwaje? Lakini inaonyesha ni michezo ya kiteknolojia. Kwa sababu gani? Urusi wamesema kwamba wametoa wasiwasi na kusema kwamba Assad alifanikiwa kutoka salama nchini Syria, lakini hawajasema kaenda wapi. Kwa hiyo hatujui, pengine yupo nchini Urusi au anaweza akawa yuko nchini Iran au kuna nchi yote ambayo atakuwa ameomba apate hifadhi ya kuweza kukaa. Kwa hiyo hiyo pia kama ulivyosema, tunasubiri kuweza kujua yeye na familia yake
Uko wapi?
Na niongezee kitu kidogo tu kuhusu swala la Assad.
watakuwa wameenda wapi.
Mfano hai wa Assad ni mfano Ali Saleh wa Yemen. Alikuwa ni rais, akaja akaondolewa, akaenda akajipanga, akakutana majeshi mengine ambayo ndo pamoja na Al-Houthi, wakarudi vingine na tukaona kilichotokea. Kwa hiyo impossible is nothing. Usishangae hata kama ni baada ya miaka 5, 6, 7 ukashangaa kama bado yuko hai, kukaja kuna, lakini kwa sasa hivi hatutomsikia sikia, atakuwa amewekwa pembeni.
Na kuna kitu nimekiona hapa nikawa nimekumbuka kwamba unavyoongelea hii tunasema nini? Tunaongelea waasi pia kuna baadhi ya mipaka ile baada ya kuwa majeshi yanaondoka, ile mipaka sio mpaka na Iraki kuna waasi wameushikilia, mpaka na Jordan ile mipaka imeshikiliwa shikiliwa sana na waasi. Kwa hiyo lazima wakae chini, inabidi wakae chini wakubaliane. Tofauti na hapo tunaweza tukaona bado mapigano yanaendelea, maana kuna baadhi watakuwa hawajaridhishwa na utawala. Lakini kitu kingine nataka kustress hapo alichokiongelea Sma, kwa mimi binafsi yangu, Libya mpaka leo hii tunavyoongea wana nafuu sana kulinganisha Syria. Syria nadhani ndo ukicompare wao ndio kama failed state, kwa sababu unaweza ukaangalia hapo GDP ya Syria ukaangalia na GDP ya Libya utaona tofauti. Kweli wamekuwa wanabishana zile serikali mbili na nini, hawa wako kwenye mafuta, hawa wako kwenye nandi, lakini mwisho wa siku hawa kwenye mafuta lazima watawategemea hawa ili iweze kutoka. Unaweza kukumbuka hata ile incident ya benki kuu, hawa huyu serikali hii walikuwa wamefukuza magavana ambao wamechaguliwa na serikali na hawa ambao wapo utawala huu. Kwa hiyo Libya wana nafuu kubwa sana hata kiuchumi, na ni moja tunaweza tukasema ni vile tu hivyo vita na nini, lakini moja ya chumi ambazo hata Afrika ziko vizuri GDP zao, unaweza ukaangalia hapo. Kwa hiyo mimi naona Libya wana nafuu sana.
Yeah,
Hivi Libya ndio kuna mpaka utumwa
sasa hivi.
yani kama Watu ambao wanafuatilia kwamba Libya hali ya maisha ni mbaya kiasi kwamba kuna watumwa.
Angalia GDP hapo.
Umeona?
Syria paka mishahara, na ndio kama tulivyoona sababu ya collapse kwa jeshi na nini, paka mishahara ilikuwa wanajeshi inashindikana. Umeona hali imeshakuwa mbaya, mna sanctions, serikali haina vyanzo vya kutengeneza mapato ya kuweza kulipa raia wake na nini. Kwa hiyo mwisho siku ikawa hivyo. Kwa hiyo Libya kweli imefail, lakini bado ina nafuu kubwa sana kulingana, lakini wote wamekuwa kwenye civil war. Libya kapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu, na kuna muda hata alikuwa na ceasefire.
So tunafunga na imekuja sasa hivi hapa Donald J. Trump ameandika kwenye Truth Social. Anasema Assad is gone, he has fled his country, his protector Russia, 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 ameandika mara tatu, led by Vladimir Putin was not interested in protecting him any longer. Kwamba amekimbia nchi, mlinzi wake Urusi chini ya Vladimir Putin hakuwa anavutiwa tena, hakuwa kama amemtelekeza. There was no reason for Russia to be there in the first place. They lost all interest in Syria because Ukraine were close to 600 Russian soldiers lay wounded or dead. Kwa anachosema ni kwamba kwa kule ambacho Urusi ilikuwa ikiendelea, Urusi they lost all because of were close to, hapa alikuwa anamaanisha nini? They lost all interest in Syria because of Ukraine were close. Ah, okay.
Wanajeshi
Anachosema kwamba
Wanajeshi zaidi ya 600,000 wamejeruhiwa.
wamekufa, wamejeruhiwa, wameuawa.
Urusi, au sio? Okay.
Kwamba hali ni mbaya kwa.
Hali ni mbaya kwa upande wa Urusi, ndio maana hakuwa na interest ya kumlinda Bashar in a war that should never have started and could go on forever.
Bashar.
Kwa hiyo vita hiyo anasema isingeendelea. Russia hiyo ya Ukraine na
Ipi sasa? Okay.
Russia. Russia and Iran are in a weakened state right now. One because of Ukraine and a bad economy, the other because of Israel and its fighting success. Kwa hiyo anachosema ni kwamba Urusi na Iran wako kwenye hali ya udhaifu sasa hivi, wamejeruhiwa kwa sababu ya Ukraine pamoja na uchumi mbaya, lakini pia kwa sababu mwingine kwa sababu ya Israel, kwa maana ya Iran kufanya yuko amefanikiwa katika vita vyake. Likewise, Zelensky and Ukraine would like to make a deal and stop the madness. They have ridiculously lost 400,000 soldiers and many, many and more civilians. Kwa hiyo hapa ameweka hizi namba ambazo siku nyingi watu hatuzielewi ama hazisemi kwa wazi. Kwa hiyo amesema Urusi katika vita na Ukraine wamepoteza 600,000, alafu Ukraine wamepoteza 400,000.
Za 400,000.
There should be an immediate ceasefire and negotiations should begin. Too many lives are being so needlessly wasted, too many families destroyed, and if it keeps going, it can turn into something much bigger and far worse. I know Vladimir well. This is his time to act. China can help. The world is waiting. So mi nachomshangaaga bwana Trump huwaga anamchokoza sana Putin. Putin siku zote huwaga mjibu vibaya. Sijui kwa nini. Kwa mfano kama hapa amepoke sana pua yake.
Kapok mwanzo alivyoanza kapok, alafu mwishoni ameanza kwa kuchokoa, alafu mwishoni kabadilisha, alafu katikati tena akachokoza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anavyosema Russia wamepoteza au
Zaidi kuliko Ukraine
no, sio zaidi, ukisoma vizuri ulivyosema.
kwa mujibu wake.
Ni zaidi 600 kwa 400.
Yeah.
No, alivyoisoma hapo. Ukisoma tena kwa
No, alichomaanisha ni hivyo kwamba they lost all interest in Syria because of Ukraine, where close to 600,000 Russian soldiers lay wounded or dead.
bro. Yeah. Lay wounded or dead 600,000, ila kwa Ukraine ni moja kwa moja amesema wamepoteza.
Ah, yeah.
Kwa Ukraine amesema wale 400,000 wamepotea.
Unamaanisha, yeah, you're right.
Je, wounded ni wangapi? Ina maana inaweza ikawa hata, ila kwa Urusi amechanganya wote.
Kwa hiyo ye amewachanganya wote waliokufa. Yes, kwa Urusi amechanganya wote waliouliwa na waliojeruhiwa 600,000.
600,000. Ila huku moja kwa moja amesema they lost.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba of course Ukraine imepoteza zaidi.
Na unaweza ukamuelewa kwa nini yeye data za Ukraine za Russia hana. Umeona, hana, si zile wanazo wao ndo wanajua kwenye maeneo yao wamekufa wangapi.
Yeah.
Hata kama una intelligence ya gani utajuaje wamekufa wangapi? Lakini kwa Ukraine lazima angekuwa exact kwa sababu wanazo zile, wanakuwa nazo moja kwa moja kwa sababu wao ndo wana support wanafanya. Kwa hiyo lazima alitakiwa tupe exact figure.
Yeah.
Kwa hiyo ndo akatuambia amepoteza 400,000.
Ndo sasa turudi kwenye hii kwamba hapa sana, amemkejeli sana Putin
Yeah, of course kamkejeli
Putin na Iran.
na Iran.
Iran
Kwa Iran inaeleweka, lakini kwa Putin waga sielewi mpaka sasa hivi kwamba mara nyingi amekuwa akisema hivi, lakini Vladimir akija kumjibu mara nyingi tangu hivi vitu vianze, jamaa Putin amekuwa akimsifia sana Trump, lakini Trump
Trump. Na hata Trump pia alikuwa anamsifia pia Putin.
lakini sioni kwamba Putin akimsema vibaya sana.
na hapo na
Sasa hapo inathibitisha kauli moja. Katika interview ya Putin na Carla Tucson akamuuliza unamprefer nini, Biden au Trump? Putin akasema namprefer Biden kwa sababu he's predictable. Trump is unpredictable. Yani Trump sasa hivi kaonesha kama anamdharau na kumkejeli Putin.
So unaona hapa. Yeah.
Alafu baada ya dakika mbili anasema I know Putin is very smart, he's a smart guy.
He's a tough guy.
Kwa hiyo huku kutoku kigeugeu ndo huku alikochokumaanisha.
Ndio huko alimaanisha.
yeah, alafu ka hint kitu kikubwa sana ukimsikiliza hapo, nalo ni peace. Tulikuwa tunajiuliza huyu Trump atatuletea amani kwa njia gani? Yaani yeye amekuwa anaongea amani amani amani, lakini ka hint kitu kikubwa sana kwamba hata yeye kama ataingia madarakani, amani ya Urusi na Ukraine ni wao wenyewe.
Yeah.
Zelensky ndo maelezo anasema hivyo, na Putin anadai hivyo kwamba inabidi wakae and stop this madness.
Yeah. Amemaanisha nini anaposema kwamba I know Vladimir well, this is his time to act? Ni kama anamlazimisha, anamonya kwamba act sasa hivi. China can help, the world is waiting. Kwa hiyo act sasa hivi.
Mi naona kama amemjaza kama anamjaza, lakini pia kama anajaribu kutengeneza kauli fulani kwamba kumuonesha kwamba huu ndo muda, fanya maamuzi, au pengine hichi kitu kinaweza kikawa kikubwa zaidi.
Amemjaza. Yeah, vita iache.
Kwa hiyo unaona ye mwenyewe Trump anajua, yani hana ujanja zaidi ya, nadhani pia ni anamaanisha Vladimir. Kwa hiyo kwenye meza ya makubaliano, kwa sababu Zelensky tunajua yeye anaambiwa bwana ye wanaomnegotiate wanaweka terms zake wanajulikana upande upi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani yeye anamaanisha kwamba tukija kwenye meza ya makubaliano, umeona, inabidi ukubali. Nadhani hivyo, lakini sote tunafahamu matakwa ya Urusi ni yapi. Vikwazo viondolewe, kubaki na yale maeneo. Hivyo ndo vitakuwa ni more feasible. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia kaongea yote, lakini kubwa zaidi ya stress ni swala la hizi nchi zinakuwaje na yani mapatano na ndoa ahadi yake kubwa inapatikana vipi. Umeona? Kwa sababu jambo kubwa zaidi ni nuclear escalation ambayo Mrusi kashaonesha kwamba mimi nina Oreshnik na silaha makubwa sana. Mkienda huko kwenye nuclear escalation, hata kama sio nuclear, nisipotumia nuclear, Oreshnik yenyewe peke yake ni nuclear tosha. Yani madhara ambayo inaweza ikasababisha. Kwa hiyo nadhani point iliyobakia ambayo anagusia yeye ni hiyo ya makubaliano ama kukaa chini kwenye meza ya majadiliano waweze kusitisha hayo. Ndio maana akasema inabidi wa act na hii madness iachwe, yanavodai madness.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilivyoelewa ni ameonesha, anamwambia huu ni muda wa kuact. Ukirudi nyuma hapo ameongelea kwamba Russia is weak. Kwa hiyo anamwambia huu ni, yani ni kama hii ndio fursa ulionayo sasa hivi, hautoipata nyingine, kwamba utazidi kudhoofika. Umeona? Sasa hapa inabidi tuangalie kitu kimoja. Mrusi ana vikosi vyake na ana base zake mbili za kijeshi ziko Syria, sawa, ambazo zilikuwa zinamprotect Bashar al-Assad. Bashar al-Assad ameondoka sasa hivi. Kwa ufupi kama vile amepapoteza. Kwa hiyo kama alikuwa anapigana sehemu mbili tofauti, akikusanya nguvu zake zote na kuzirudisha Syria, ina maana na Ukraine, ina maana inazidi kumuongeza nguvu. Kwa hiyo ina advantage na disadvantage. And by the way, tutegemee wanajeshi wengi sana wa Hayat Tahrir tutaona Ukraine wanapigana kwa upande wa Ukraine. Hichi ni kitu ambacho tutegemee very soon tutaona wale, na nishaongelea kwa kwamba kipindi cha nyuma Al-Qaeda na Nusra nani walikuwepo wanaendelea kupigana Ukraine, lakini sasa hivi kwa vile washatimiza lengo lao, hawana vita vingine vyovyote, tutegemee wengi sana kuwaona wakitiririka Ukraine. Ila kwa hii akaonyesha kwamba Ukraine no, Urusi na Iran wako dhaifu. Kwa hiyo hii ndo fursa yako Putin ya kuweza kupata amani before you become even weaker.
Na kauli yangu mimi ni ile ile, Urusi kama yupo wiki uchumi ni kwa sababu ya vikwazo.
Yes.
Of course hajawa bado hivyo weak, ana ile cheap code ya kuwa na war economy, uchumi wa kivita unaotegemea vita. Kwa hiyo vita ndio inamboost kwa pale alipo. Kwa hiyo itafikia mwisho ni kama ana vikwazo. Yani tutazunguka kote, vikwazo ndio priority ya kwanza kuondolewa ili Urusi aweze kurudi kukaa sawa na kuweza kumsaidia kiuchumi kama hiyo weakness ambayo inaongelea. Kwa hiyo nadhani wanatumia hiyo pia kuonesha wewe uko dhaifu. Kwa hiyo tukae chini tukubaliane, si tuone tutakutolea nini nini, na wewe baadaye unaweza kuona vikwazo baadhi vimekuwa lifted na kuweza kuondoka.
Okay. Sawa sawa. So niseme asante sana kwa wewe ambao umekuwa nasi. Tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea, lakini bado mengi yatatokea hii wiki bila shaka kutokana na kilichotokea Syria. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi, mwenzetu Henry Mwinuka. Kama hivyo umemsikia kwa mfumo wa sauti. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.